Ulimwengu wa roho ndio unaoamua ulimwengu wa mwili. Rohoni kunavyokuwa ndio kunaamua mwilini kunakuwaje. Kwa hiyo ukiharibu katika ulimwengu wako wa roho, unaharibu katika ulimwengu wako wa mwili. Ukirekebisha katika ulimwengu wako wa roho, unarekebisha katika ulimwengu wako wa mwili. Maisha ya mwilini ya mtu yanategemea 100% maisha yake ya rohoni. Ndio maana Adam alivyoharibu kwenye maisha yake ya rohoni, automatically na maisha yake ya mwilini yakaharibika. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana kabla Mungu hajaumba kwanza ulimwengu wa mwili kwa jinsi unavyoonekana kwa macho, alianza kuumba kwanza ulimwengu wa roho. Ndio maana ukienda kusoma Mwanzo sura ya kwanza yote kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho, anaongea swala zima la uumbaji. Na anasema hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Akaweka na kituo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamaliza kila kitu kuumba. Mwishoni kwenye Mwanzo sura ya kwanza anasema Mungu alipomaliza kuumba mbingu na nchi, anasema akaangalia akasema, tazama kila kitu alichokiumba ni chema sana. Mwanzo sura ya pili inatuambia hapo mwanzo Mungu alipomaliza kuziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mti wa kondeni bado, hapakuwa na mmea wowote, hapakuwa na mnyama wowote, hapakuwa na kitu chochote. Unajiuliza swali, hapakuwepo kivipi wakati Mungu alikuwa ameshamaliza kuumba? Sura ya kwanza aliumba kila kitu, na anasema tazama kila kitu alichokiumba, tazama ni chema sana. Kwa hiyo it means alimaliza uumbaji wa kila kitu. Ila sura ya pili ukisoma inatuambia Mungu alipomaliza kuziumba mbingu na nchi, hapakuwepo na kila kitu alichokiumba. Kivipi? Hakikuwepo kwa jinsi ya mwili. Amen. Na anasema hapakuwepo na kitu chochote alichokiumba. Kusoma kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7, Mwanzo sura ya pili mstari wa 5 hadi wa 7, anasema hapo Mungu alipomaliza kuziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mmea wa kondeni, hapakuwa na mti wa kondeni. Amani. Karibu bana. Nimekuona nikajisikia kufurahi ghafla. Za siku nyingi. Safi. Amen. Hapakuwa na mti wa kondeni bado. Kwani nikasema kwa sababu Bwana Mungu hajamuumba mtu kwa jinsi ya mwili. Amen.
Amen.
Soma Mwanzo sura ya kwanza, sura ya pili mstari wa 5 hadi wa 7.
Mwanzo 2:5 mpaka 7. Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapakuwa mtu wa kuilima ardhi.
Ukisoma jinsi zilivyopangwa unajiuliza maswali, kivipi? Sababu Mungu aliumba kila kitu Mwanzo sura ya kwanza, akamaliza kila kitu, na akasema akapumzika siku ya 7, na akasema akatazama kila kitu alichokiumba akaona ni chema sana. Iweje sura ya pili anasema havikuwepo? Kwa nini anasema kwa sababu hajanyeshea nchi mvua. Kwa nini hajanyeshea nchi mvua? Anasema kwa sababu wala hapana mtu wa kulima ardhi. Ukiangalia ule mpangilio alioweka ni kwamba kitu cha mwisho ni kwa sababu hakuna mtu wa kulima ardhi. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu yule mtu wa kulima ardhi hayupo, ndio maana mvua haijanyesha. Na sababu mvua haijanyesha, ndio maana vitu vyote alivyoviumba havipo. Kwa hiyo uwepo wa mambo yote ambayo Mungu aliyaumba duniani yalikuwa yanategemea uwepo wa mtu ambaye aliumbwa na Mungu. Si ndio?
Amen.
Sura ya 7 anasema nani? Mstari wa 7 anasema hivi, Bwana Mungu akachukua mavumbi ya ardhi akampulizia mtu puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Alipokuwa nafsi hai, Biblia inasemaje? Mungu akachipusha mimea katika bustani. Kwa hiyo bustani ya Edeni haikuchipushwa mpaka kwanza mtu aliyoko kwenye mwili amekuwepo duniani. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Yule mtu aliyoko kwenye mwili alipokuja duniani, alipokuwepo duniani, ile mvua ikanyesha na kila kitu ambacho Mungu alikiumba kwenye sura ya kwanza kikawepo. Kwa hiyo uumbaji wote kamili wa Mungu ulikuwa unategemea uwepo wa mtu kwenye mwili ambaye ni roho kwanza. Si ndio?
Amen.
Sasa angalia, alipoumba mtu kwa jinsi ya mavumbi, kabla hajapulizia puani pumzi za uhai, hakuna kilichokuwepo. Mvua haikunyesha, mimea haikuwepo, na Mungu hakuchipusha bustani.
Tunaelewana?
Amen.
Alipopulizia puani pumzi ya uhai, mtu alivyokuwa nafsi hai, ndipo vitu vikaja. Kwa hiyo kwenye maisha ya mwanadamu, ndio maana Biblia inasema hivi, mshahara wa dhambi ni mauti. Adam alipokufa kwa jinsi ya mwili, ya rohoni, baada ya kutenda dhambi, kila kitu ambacho Mungu alikikusudia kwenye maisha yake kwa jinsi alivyokitengeneza na chenyewe kikafa. Si ndio? Aina ile ya maisha ambayo Mungu alikusudia kwa mwanadamu na yenyewe ikafa. Na mambo yote yanayomzunguka mwanadamu pia na yenyewe yakapata shida. Ndio maana michongoma na miiba ikaja. Kuja kwa michongoma na miiba ni mbadala wa aina ya maisha ambayo Mungu alikusudia mwanadamu awe nayo. Kwa sababu Mungu hakuumba michongoma, Mungu hakuumba miiba. Alimuumbia mwanadamu kila kitu ambacho ni chema, ambacho ni chema sana. Tunaelewana?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maisha yoyote ya mwanadamu, mambo yote ya jinsi ya mwilini kwa mwanadamu yanategemeana mwanadamu ambaye ni roho kwanza kabla hajawa mwili. Amen.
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 Haleluya. Kwa hiyo uhai wa mtu, Biblia inasemaje kwenye Warumi sura ya 8? Viumbe vyote vinaugua vikisubiri kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Inamaanisha kwamba kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu kilipata shida. Ndio maana waraka wa 3 wa Yohana mstari wa 2 inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Neno kama ni ulinganifu wa utendaji kazi, kwa maana kwamba kwa namna ambavyo ulimwengu wako wa roho unakuwa, kwa namna ambavyo rohoni kwako kunaimarika, kwa namna ambavyo rohoni kwako kunasonga mbele, ndivyo ambavyo mwilini kwako kutaimarika, mwilini kwako kutasonga mbele, mwilini kwako kutasimama. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, sio moja, yote, sio mawili, yote, sio matatu, yote, yote. Maana yake kila jambo linalomhusu mwanadamu limefungwa kwenye yote. Maana yake kila kitu ambacho akili ya mwanadamu na mawazo yake na uwezo wake na ubongo wake, capacity ya kwake yenye uwezo wa kubeba ndani ya fikra zake, umefungamanishwa kwenye yote. Maana yake jambo lote linalomhusu mwanadamu kwa jinsi ya mwili huku duniani linategemeana sana advancement ya ulimwengu wake wa roho. Kwa hiyo kadri ambavyo ulimwengu wa roho unakuwa wa kwako, ndivyo ambavyo ulimwengu wako wa mwili pia utaongezeka. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na nikakwambia mambo kadhaa ambayo mambo gani ya kufanya ili rohoni kwako kukue na kuongezeke. Hapo nilikuwa natoa mtasari kidogo, summary kidogo ya wiki iliyopita. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na tukagusa tukasema kumwabudu Mungu, kumsifu na kumwabudu Mungu. Tukasema jambo la kwanza ni kumpa Yesu maisha yako. Kumpa Yesu maisha yako. Jambo la pili tukasema ni swala lazima la neno, kukaa kwenye neno la Mungu, kukua katika neno. Amen.
Amen.
Na tusoma Petro, waraka wa kwanza wa Petro, si ndio? Haleluya.
Amen.
Akasema yapatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa ili mpate kukulia wokovu. Anasema ninyi kama watoto wachanga, anasema kama watoto wachanga yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Kama watoto wachanga, makini kwamba mtoto anapozaliwa anategemea sana maziwa ya mama yake ili apate kukua. Si ndio? Si ndio?
Amen.
Petro wa kwanza 2:2 asemaje?
Petro wa kwanza 2:2. Kama mtoto mchanga alivyozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogushiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Na nikakwambia swala la kukua ni la mtu binafsi. Nikakwambia kama vile ambavyo hamna mtu ambaye anaweza akala kwa niaba yako kwamba wewe una njaa, mimi nile wewe ushibe. Au tuko shule, mimi nisome wewe uelewe. Hamna kitu kama hicho. Kwa kukua ni wajibu pia wa mtu binafsi. Amen. Haleluya.
Amen.
Kwa tukagusa na mambo mbalimbali pale. Tuangalia swala zima la neno, tukaangalia swala zima la kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, tukaangalia swala la maombi, sehemu ya maombi pia. Sasa leo nataka tuanzie kwenye neno pale, tuposhia kwenye neno. Kwa hiyo kichwa cha somo ni vile vile, ukuaji wako katika ulimwengu wa kiroho kama hitaji maalum La kusukuma maisha yako ya mwilini. Amen. Amen.
Amen.
Sasa kwa wale ambao wakuwepo, unaweza kurudi kwenye YouTube, kwenye Facebook ukaangalia, na uzuri huwa tunawekaga vipande vipande. Kuna somo zima kamili, ila pia kuna vipande vipande vya dakika 10, 15, 18, dakika 5, dakika 8 kwa point point. Kwa hiyo ukarudi ukapata pale yakakusaidia, sababu hapa tunaendeleza. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kukua kwa mtu katika neno, mwanadamu ayuko hivyo, dunia nzima na ulimwengu mzima uliumbwa kwa neno. Warumi, Waebrania sura 11 mstari wa 3 inasema kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa kama ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, ni neno la Mungu peke yake lenye uwezo wa kufanya marekebisho, lenye uwezo wa kurekebisha mahali palipoharibika, lenye uwezo wa kujenga palipobomoka, lenye uwezo wa kuhuisha kilichozimia, lenye uwezo wa kufufua kilichokufa, lenye uwezo wa kurudisha chochote kwa sababu kiliumbwa kwa neno. Ni sawasawa na gari likiharibika, material iliyotengeneza gari ndio itakayotumika kurekebisha gari. Ndio maana kifaa kikiharibika cha gari hawaweki kifaa cha plastiki, sababu ni cha chuma, wataweka cha chuma. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kinanda hiki kikiharibika, tukipeleka kwa fundi, atatafuta material ambayo yanatengeneza kinanda yanayoendana. Kama ni plastiki, ataweka plastiki. Tunaelewana? Hataweka aluminium, kwani kwa sababu sio iliyotengeneza. Kwa kilichotengeneza maisha ya mwanadamu, kilichotengeneza dunia na kila kilichomo ilikuwa ni neno la Mungu. Kwa ni neno peke yake ndio lina uwezo wa kuweka msingi wa urekebishaji, msingi wa ufundi, msingi wa uhuishaji, msingi wa kuweka na kuinua maisha tena ya mtu. Hakuna maisha ya mtu ambayo yatabadilika au yatarekebishika au yatajengeka bila neno la Mungu kuingia ndani. Haiwezekani. Unaweza ukaenda kwa wanasaikolojia, unaweza ukaenda kwa watu gani wale wanaita ma counselors, lakini wasipotumia neno pia au wasipoongea mambo ambayo hata kama hawajui kama ni neno ila yanaendana na neno la Mungu, bado hatakusaidia. Kwa sababu hiyo semaje, neno la Mungu lenye pumzi, neno lenye pumzi ya Mungu ndio linalofaa kwa kuhuisha, kwa kuadabisha, kwa kuonya na kwa kuhuisha. Neno lenye pumzi ya Mungu, ndivyo Timotheo anavyotuambia, ndio linalofaa. Amen.
Amen.
Amen. Na Yohana sura ya kwanza anatuambiaje? Injili ya Yohana sura ya kwanza. Kwanza sura ya kwanza. Hapo mwanzo alikuwepo neno. Neno lilikuwa kwa Mungu, neno lilikuwa ni Mungu. Anasema vyote vilifanyika kwa huyo. Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa mambo yote duniani anasema yalifanyika kwa huyo neno, na pasipo huyo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo bila neno hakifanyiki chochote kinachoweza kufanyika kwenye maisha ya mtu. Kwa neno peke yake lina uwezo ndani yake wa kutengeneza mambo yote ambayo yanaweza yakamsaidia mwanadamu. Ndio maana tukasoma kwenye Biblia kwamba neema, kwamba tuongezeke neema na amani ya Kristo iongezeke kwa wingi ndani yenu. Anasema na kwa hiyo neema, kwa sababu ndani ya hiyo neema kuna nguvu ambayo imo ya kutupatia mambo yote yapasayo uzima na utauwa. Tuona last week, si ndio?
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa unapokuwa katika neno, unakuwa katika neema na amani ya Kristo, ambao kwa hiyo ndani yake neno lituambia kuna nguvu. Soma Petro wa kwanza sura ya 3, kwanza sura ya kwanza unasemaje?
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako Petro wa pili kuanzia mstari wa kwanza.
Petro wa pili.
Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masimango yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogushiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa pili.
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa pili. Biblia inasema neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu.
Neema iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Mstari wa 3 soma hadi wa 4.
Kwa kuwa uweza wake na uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Amen. Wiki iliyopita tuliangalia vizuri ili andiko kwa upana kidogo, na ukaona namna ambavyo ameunganisha tabia, lakini pia kuna neema na amani ya Kristo, afu akaweka na uharibifu uliomo duniani. Kwa namna pekee ya kuepuka uharibifu uliomo duniani kwenye kila eneo la mtu inategemea na lazima neema iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa kuwa, nikasema hivi, ukiangalia ile sentensi kwa kuwa ni paragraph inaanza, lakini hakuna habari inaanza na neno kwa kuwa. Ile neno kwa kuwa maana kuna mahali ambapo inakupa kuona tumepotoka. Ile neno kwa kuwa inakuonyesha kwamba kuna muunganiko wa kitu. Sawa? Mtu anakuja anakuambia kwa kuwa umefanya 1 2 3, nitakufanyia 1 2 3. Kwa kuwa umeongea jambo hili itakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa kuwa umefanya hiki itakuwa 1 2 3. Kwa hiyo neno inapoanza sentence inapoanza neno kwa kuwa, lazima utafute ni kwa kuwa ni kwa sababu gani. Neno kwa kuwa ni sasa na sababu ya, inakupa ile sentence inayokupa baada ya neno kwa kuwa ni kwa nini inakuja kwa kuwa. Itakuja kuona kwamba kwa sababu ya hiyo neema na amani inayoongezwa. Inasema hivi, uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote pasavyo uzima na utauwa. Kwa ile uweza maana ni nguvu ya Mungu inatupa, kutukirimia ni kutupa vitu vyote vinavyopaswa uzima na utauwa, life and godliness. Swala zima la maisha na swala zima la mambo ya rohoni yameunganishwa, maisha mwilini na ya rohoni vinatupatia uzima na utauwa, life and godliness. Mambo ya mwilini na mambo ya rohoni ni matokeo ya ile neema na amani inayoongezeka kwako. Amen. Anasema kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe, kwa kumjua. Kwa tunapewaje mambo yale yanayotupa uzima na utauwa? Tunapewaje mambo yote ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha ya mwanadamu? Kwa kumjua yeye aliyetuita katika wema wake mwenyewe. Amen. Anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa anasema kwa kumjua yeye aliyetuita katika neema yake. Nikasema kumjua Mungu, kumjua Yesu, unatumia njia mojawapo ni ya neno la kwake. Unapojua neno la kwake unamjua yeye pia. Ndio maana Ayubu 22:21 inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo hayo mema atakavyokujia. Mwanadamu maisha yake, ndani ya moyo wake, haja ya kwake, anatafuta usiku na mchana kupata mema kwenye maisha yake. Hakuna kitu ambacho mwanadamu anatafuta zaidi ya mema kwenye maisha yake. Kiu alionayo ni kuona mema anakuja kwake, mema anaonekana kwake, na mema akionekana kwake, kwake anaona amepiga hatua, kwake anaona amekua, kwake anaona ameongezeka. Lakini namna gani yale mema anakuja? Anasema mjua sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo hayo mema atakavyokuja. Ile neno sana maana inakupa kiwango, kwamba kiwango cha kumjua Mungu, Mungu hajakuwekea wewe, ndio utakayejipa tafsiri ya sana kwenye maisha yako, kwamba kadri unavyozidi kuongezeka katika kumjua yeye, ndivyo pia mema yanavyoongezeka kwako. Kwa kiwango cha mema kwenye maisha ya mtu ni matokeo ya ujuaji, ni matokeo ya kiwango cha yeye kumjua Mungu. Amen. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo hao mema atakavyokuja. Sasa tukapita kwenye neno, nataka nitokee hapo kwamba namna ya kumjua Mungu pia, namna ya kukua katika ulimwengu wako wa roho, mmojawapo ni kumjua Mungu, na namna ya kumjua Mungu ni kujua neno lake. Injili ya Yohana sura ya kwanza, kwanza mstari wa kwanza.
Injili ya Yohana
Sura ya kwanza mstari wa kwanza, sura ya kwanza.
Sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, neno alikuwa kwa Mungu, naye neno
alikuwa Mungu.
Sasa sikiliza, kwenye Biblia ukisoma kuna mwanzo mbili. Ndio ziko mwanzo mbili peke yake. Kuna mwanzo ya Mwanzo sura ya kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Afu kuna mwanzo ya Mwanzo ya Injili ya Yohana. Ni mwanzo mbili tofauti. Amen.
Amen.
Ipo siku Mungu akitupa neema ya kuzielezea vizuri tutazitafsiri. Ila tunakimbizana na time kidogo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, si ndio? Hii mwanzo kulikuwa kuna neno ni kabla ya Mwanzo sura ya kwanza. Tunaelewana?
Amen.
Kwamba kabla Mwanzo sura ya kwanza haijakuwapo, kabla kitabu cha Mwanzo hakijakuwapo, hii Yohana sura ya kwanza mstari ule wa kwanza ulikuwapo. Ndio kitu tunachokiongelea. Ehe. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa yeye. Pale ndipo ambapo Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza unakuja kuingia kwenye vyote vilifanyika kwa yeye. Sawa? Sasa ukienda kusoma, ukifika kwenye mstari wa 14 anakuambia huyo mwanzo kwamba naye neno akafanyika mwili nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, aliyejaa neema na kweli. Kumbuka mwanzo alikuwa neno, hapo mwanzo alikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu. Neno akafanyika mwili tukaona utukufu wake. Utukufu kama mwana pekee, mwana pekee atokaye kwa Baba, mwana pekee atokaye kwa Baba aliyejaa neema na kweli. Tunajua ni Yesu kabisa, si ndio? Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Kwa Yesu ni neno. Si ndio manake? Naye neno akafanyika mwili. Neno yupi? Aliyekuwa kwa Baba, aliyekuwepo mwanzo, alikuwa kwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa yeye. Huyo neno alifanyika mwili, tukamuona, tukaona utukufu wake wa mwana pekee aliyetoka kwa Baba, aliyejaa neema na kweli. Kwa hiyo kwenye waraka wa pili wa Petro anapotuambia kwamba kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita katika utukufu wake na wema wake mwenyewe. Kwa kumjua yeye nani? Neno ambaye ni Yesu. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakati Mungu anaongea kwenye Mwanzo sura ya kwanza, Mungu akasema, maana yake ni nini? Alikuwa anamwachilia Yesu kwenye jambo husika kwa jinsi ya neno. Tunaelewana?
Amen.
Okay. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji, si ndio? Roho wa Mungu akaja akakaa juu ya uso wa maji. Mungu akasema. Mungu akasema. Lile ni neno la Mungu lilitoka kwenye kinywa chake. Lakini neno ni Yesu mwenyewe na neno ni Mungu mwenyewe. Kwa Mungu alikuwa anajitoa mwenyewe kwa njia ya neno, afu anajiweka kwenye hali ambayo anataka ibadilike. Unanipata?
Amen.
Unanipata?
Amen.
Naye neno hapo mwanzo alikuwa neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa kabla mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza hakijaanza, neno alikuwapo, alikuwa kwa Mungu. Alikuwapo kwa Mungu, naye alikuwa ni Mungu. Kwa lile neno lilikuja kwenye swala zima la uumbaji, lilikuwepo kabla uumbaji haujafanyika, na lilikuwepo kwa Mungu, na lenyewe lilikuwa ni Mungu. Alafu yule neno ndio akaja akafanyika mwili, tukaona utukufu wake. Utukufu ni nini? Utukufu ni uwezo wa Mungu kuonekana kwa jinsi ya mwili. Utukufu ni nguvu za Mungu kuonekana kwa macho ya nyama. Kwa hiyo ule uumbaji wa Mwanzo sura ya kwanza uliofanyika ulikuwa ni utukufu wa Mungu ulioonekana kwa jinsi ya nyama. Mimea, wanyama, ndege, mito, maziwa na mwanadamu kuwepo ni utukufu wa Mungu ulioonekana huku upande wa pili kwa jinsi ya nyama. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa maana ni nini?
Wakati Mungu anaongea, alikuwa anamtoa Yesu kwenda kwenye situation ya kwake alionayo. Wakati anaona giza na yeye anataka nuru, akasema nuru iwe, kwa sababu Yesu ni nuru. Tunaelewana?
Amen.
Na alikuwa hana namna ya kumweka Yesu kwenye hali ile isipokuwa kwa njia ya neno, kwa njia ya kuongea. Enda kusoma Mwanzo, Yohana sura ya kwanza, soma mstari wa pili na kuendelea.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Okay. Kwa nini wakati Yesu Mungu anaona nchi kwamba kote ni giza, akaangalia akaona nina neno ambaye nilisema kwamba huyo mwanzo ambaye ni neno, ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na nuru inang'aa gizani na giza likuishinda. Kwa alichokifanya, alichukua ile nuru ambayo ni Yesu mwenyewe akamweka kwenye giza. Alipomweka kwenye giza, automatically giza likaondoka. Ni sawasawa na namna ambavyo sayansi ilikuja ikatengeneza umeme, ikatuwekea na balbu, ikatuwekea na switch. Giza likiingia, ukiingia ndani ya labda umudi nyumbani kwako saa 2 usiku, saa 3 kuna giza. Unafika ukifungua mlango unaenda kwenye switch, ukibonyeza, hakuna discussion ya kuondoa giza. Automatically giza linapotea. Kwani sababu umeingiza nuru mahali penye giza. Ndicho kitu ambacho Mungu alikuwa anakifanya. Alimchukua Yesu ambaye ni nuru, akamweka mahali penye giza, ghafla pakawa nuru. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Akamchukua Yesu akamweka mahali ambapo hakuna life, hakuna uzima, ghafla pakatokea uzima duniani. Kumbuka Mungu alipoumba mbingu na nchi hapakuwa na kitu chochote kile. Anasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya vilindi vya maji. Kwa Mungu akatamka, alikuwa anaachilia neno, ile neno alikuwa na mega kipande kimoja kimoja cha kila sehemu ambapo Yesu anahusika nalo. Ndio maana Biblia inakwambia Yesu ni nuru, Yesu ni uzima, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa Yesu ndio life. Kwa mahali ambapo hakuna uzima, akiachilia neno linaachilia uzima ndani yake. Mahali penye giza, akiachilia neno linaachilia nuru ndani yake. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ndani ya neno, ndani ya neno, ndani ya neno ambalo limetamkwa kuna nguvu ya Mungu ya ukamilishaji. Ndani ya neno kuna nguvu ya Mungu ya ukamilishaji wa kile kitu. Kwa hiyo ukitaka kukua, kusukuma maisha yako duniani, lazima kwanza ukuze kiwango chako cha neno, ili lile neno litawale moyo wako. Likitawala moyo wako, litatawala maneno yako. Litawala maneno yako, automatically maisha yako ya mwilini yatatawaliwa na neno. Sababu kwenye Mathayo sura 12 inasema kinywa cha mtu hutamka yale ujazayo moyo. Kwa kama ndani yako moyo wako umejazwa na neno la Bwana, kwenye hali yoyote ile ukitamka neno, ile neno litakuwa ndani yake lina nguvu ya ukamilishwaji. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kila neno kuna uzima. Ndani ya kila neno kuna nguvu ya uumbaji. Ndani ya kila neno kuna roho pia. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Na uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Nuru iling'aa gizani, giza likuweza, si ndio? Pia kabla hapo anasema hivi, vyote vifanyika kwa huyo nani? Neno. Pasipo yeye hakifanyika chochote kilichofanyika. Kwa neno la Mungu lote unalolisoma au unalolisikia, ndani yake kuna kitu kingine ambacho kimo kwa ajili ya ukamilishwaji wa kile kilichobebwa kwenye neno. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Wakati Mungu anatamka iwe nuru, hakuna mahali popote ambapo panaonyesha kwamba kuna kitu kingine kiliingia kuanza kutengeneza. Neno la Mungu lina uwezo wa kujitegemea lenyewe. Halihitaji msaada wa mtu, halihitaji msaada wa mazingira ili kulifanya litimie. Lina uwezo wa kujitimiza lenyewe. Tunaelewana?
Amen.
Ndio maana Mungu alikuwa akitamka, anaenda zake anatulia. Kile kitu alichokitamka kinakuwa, kwa sababu anapoliachilia lina uwezo lenyewe. Amen.
Amen.
Anasema vyote vilifanyika kwa huyo nani? Huyo neno. Pasipo yeye hakifanyika chochote kilichofanyika. Kwa neno la Mungu unapolitazama, usilitazame kama maandishi ya wino mweusi kwenye karatasi jeupe. Unaposikiliza mahubiri, usisikilize kama vile unavyosikiliza story, mnapokuwa unapiga story au tamthilia, unavyosikiliza tamthilia. Pokea neno ukijua kwamba lina uwezo ndani yake wa kutengeneza kile kilichobebwa ndani yake. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu neno ni uzima. Neno. Okay, Yohana 6:63 nasemaje?
Yohana 6:63.
6:63. Yesu akamwambia, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Roho ndio ijayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliwaambia ni roho tena ni uzima.
Roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo nayowaambia ni roho tena ni uzima. Amen.
Amen.
Ni roho tena ni uzima. Kwa neno la Mungu lolote ndani yake lina roho. Amen.
Amen.
Ndio maana nasema kwamba neno lenye pumzi ya Mungu. Neno lenye pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu inabeba roho, inabeba na nafsi. Tuelewana?
Amen.
Tuelewana?
Amen.
Nafsi huwa haikumbwa kokote. Soma Biblia yako. Mungu alipo Mwanzo sura ya kwanza alimuumba mtu kwa jinsi ya roho, aliumba roho. Sura ya pili akafanya mavumbi ya ardhi akamuumba mtu, akatengeneza mwili wa mtu. Anasema akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Tuelewana?
Amen.
Tuelewana?
Amen.
Alimpulizia puani pumzi ya hai, mtu akawa. Kwa hiyo pumzi ya Mungu ina roho ndani yake, lakini pia ina nafsi ndani yake. Nafsi ndani yake maana nini? Ina ile nafsi ya Mungu, ina maamuzi ndani yake, ina akili ndani yake. Tuelewana? Tuelewana?
Amen.
Ina macho ndani yake. Kwa sababu kwenye nafsi ndiko nafsi ndio kuna jicho la mtu wa ndani. Kwenye nafsi ndiko kuna akili. Akili haiko kwenye ubongo, iko kwenye nafsi. Kwenye nafsi ndiko kuna maamuzi. Kwenye nafsi ndiko kuna hisia. Ndio maana kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 inatuambia kwamba neno la Mungu li jepesi, tena lina nguvu, tena ni hai, tena ni kali kuliko upanga ukatao wote ukatao kuwili, tena linachoma, tena linaweza kugawanya mafuta na nyama na mifupa ndani ya mtu, tena linaweza kutambua mawazo ya mtu. Linatambua mawazo ya mtu, lina akili, kwa sababu lina nafsi ndani yake. Sisi tunaelewana?
Amen.
Lingekuwa halina nafsi, lisingekuwa na uwezo wa kutambua mawazo na makusudi ya moyo wa mtu. Ila Waebrania anatuambia lina uwezo wa kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwani sababu ndani ya moyo yake na nafsi, sababu neno lenye pumzi, pumzi ya Mungu inabeba na nafsi ya Mungu ndani yake. Ambapo kwenye nafsi ndiko kuna hisia. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Na pumzi inapoachiliwa, maana ni Roho Mtakatifu. Kwa nini lina nafsi? Sababu Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana? Kwa unapopokea neno la Mungu, unapokea na nafsi ya Mungu ndani yake, unapokea na roho wa Mungu ndani yake. Kwa usiweke mzaha kwenye neno. Ndio maana neno la Mungu, kitu cha kwanza ambacho shetani atakupingana nacho kikubwa ni neno. Sometimes anaweza hata asikupinge kuhudhuria ibada. Ile anajua ukifika ibadani akakunyima kusikiliza neno, amekunyima pakubwa. Saa nyingine anaweza asikubane kwenye kuomba. Anaweza akakuruhusu sasa kwenye kuomba, ila akakunyima kwenye swala zima, kwa sababu anajua unapopokea neno, unapokea na nafsi ya Mungu iliyoko ndani yake, ndani ya neno. Unapokea na roho ya kimungu iliyoko ndani ya neno. Sababu anasema mwili haufai kitu, roho ndio tena uzima. Na maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Sasa angalia, akikuruhusu ukalili neno ila usielewe neno, amekupiga pagua, kwa sababu nafsi iliyoko ndani ya neno ndio inayokupa connection ya ulimwengu wako wa roho na ulimwengu wako wa mwilini kwenye lile neno, ili lifanyike mwili kwenye maisha yako. Naye neno akafanyika mwili nasi tukaona utukufu wake. Nafsi iliyoko ndani ya roho Isipoungana na nafsi ya kwako ili kuleta tafsiri rohoni, neno la Mungu halikuzalii matunda mwilini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, neno la Mungu lenyewe kama lenyewe, lenyewe kama lenyewe lina uwezo wa kufanya chochote bila msaada wa kitu chochote.
Neno la Mungu lenyewe kama lenyewe, lenyewe lina uwezo wa kufanya chochote Bila msaada wa kitu chochote.
Kwa hiyo mahali
Kwa hiyo mahali
kwenye maisha yako tafuta neno, liamini, afu litamkie pale, afu liache liishi lenyewe kama lenyewe, litatengeneza mazingira bila msaada wa mkono wako.
kwenye maisha yako, tafuta neno, liamini, afu litamkie afu liache liishi. Lenyewe kama litatengeneza mazingira Bila msaada wa mkono wako.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua ukiwa unasoma Biblia jifunze kutafakari. Mungu akasema iwe nuru, nuru ikawa. Si ndio? Alikuwa akisema ana relax. Kwani sababu ndani yake hana doubt hata tone, hana mashaka, hana wasiwasi. Akiongea anatulia. Amen.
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 Mungu akasema na iwe anga, anga likawa. Haleluya.
Amen.
Mathayo 8:16 nasemaje? Soma Mathayo 8:16.
Mathayo 8:16. Biblia inasema hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi.
Okay, Kiswahili kimetumia neno pepo. Kiingereza kimetumia neno spirit. Sawa? Evil spirit. Angalia kitu ambacho Yesu alifanya. Alipelekewa watu wenye mapepo. Angalia alichokifanya. Anasema akatoa pepo kwa neno lake. Kwa nini? Kwa sababu mapepo ni roho. Ilikuwa inabidi naye atumie roho kuondoa roho zilizoko, si ndio? Kwa hiyo mambo ambayo yatakiwa kushughulikiwa na roho, mambo ya roho yanashughulikiwa na roho. Neno la Mungu linasema maneno haya ninayowaambia ni roho. Kwa wakati Mungu anaongea, wao wanasikiliza sauti yake, ila yeye anaachilia roho yake. Wakati wanapokea message za Yesu, hawakujua kwamba wanapokea roho ya Yesu. Ikabidi awaambie, nyinyi sikilizeni, haya maneno ninayowaambia sio maneno ya kawaida, ni roho ndani yake. Kwa alipopelekewa watu wenye mapepo, Yesu akaangalia akaona, okay, zilizokuja mbele yangu ni roho. Kwa inabidi mimi niachilie roho. Then roho iliyo bora na iliyo imara ndio itakao dominate. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa akafanya replacement. Kwa sababu mahali ambapo roho chafu zimekaa, it means patakiwa kuwa na roho safi. Kwa sababu hakuna roho safi, roho chafu ikakaa. Mahali popote pale ambapo kuna roho chafu, uwe na uhakika ni mahali ambapo roho safi itakiwa ikae. Kwa Mungu akaangalia akaona ngoja nifanye replacement. Hakuna chochote anachofanya. Ndio maana kama mahali kuna roho chafu, inabidi roho wa Mungu achukue nafasi. Kwa akawatoa kwa neno lake, kwani sababu alikuwa anafanya replacement. Anaondoa roho chafu, then anaweka roho safi ya Bwana ikae pale. Amen.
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 Akifika mahali ambapo panahitaji uzima, neno la Mungu ambalo ni uzima linashughulika na uzima wa mahali hapo. Kama kuna kitu unaona kinakufa, kuna kitu unaona kinaangamia, kuna kitu unaona kinazidi kupungua, neno la Mungu kiliapply pale linaachilia uzima, linaachilia afya.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ngoja nipe ushuhuda kidogo. Kuna kitu katika utafutaji. Unajua hata sisi wachungaji huwa tunatafuta mambo ya maisha haya. Amen.
Amen.
Hata sisi tunatafuta mambo ya maisha haya. Sawa? Kuna biashara ambayo nishai kufanya na nikafeli. Tukafeli, tena tulifeli pakubwa tu, tena kwa hasara. Wakati Mwezi wa 12 natafuta nani, na tafakari juu ya mwaka unaoanza ambao ni huu. Na nilikuwa nimejifungia ndani nikatafakari, nikatafakari. Nikatafuta neno. Huwa napendaga kwenye kitu nitafute neno. Huwa napendaga kwenye kila kitu ninachofanya nitafute neno kwanza ambalo litanipa nguvu hata nikikutana na changamoto ya kila aina nisihamishike, nisiyumbishwe. Nikajifungia. Sawa? Nilipojifungia naomba, nasikiliza moyoni, naomba, nasikiliza moyoni. Sababu kama nisoma Biblia, si nimesoma Biblia. Kwa nina maneno mengi. Sasa sijitafutii, sababu Biblia inasema neno lenye pumzi ya Mungu. Kwenye kila hali ya maisha ya mtu kuna specific neno ambalo lina deal na particular problem ya kwenye maisha yako. Kwa sababu Roho wa Mungu anajua maisha yako kuliko kawaida, kuliko wewe unavyojua. Roho wa Mungu anajua kesho yako kuliko wewe unavyojua. Na Biblia inatuambiaje kwenye Isaya 45 mstari wa 10? Anasema hivi, 45 mstari wa 10 anasema hivi, mimi ni Mungu nitangazie mwisho tangu mwanzo, tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nisema kusudi langu litasimama nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa anaijua mwisho wangu kabla sijaanza mwanzo. Kwa nikikaa mwanzoni vizuri na Mungu, Mungu atanipa mwisho wangu nikiwa mwanzoni. Kwa nikajifungia, nikakaa, ninaomba na tafakari. Naomba siku ya kwanza sina kitu, siku ya pili sina kitu, wiki ikakatika sina kitu. Ila nakomaa najua kadri na lazima Mungu ni mwaminifu tu. Kuna namna mimi ndio sija connect vizuri. Katika kukaa kwangu nikapata neno, nipata maneno mawili. Neno kwa ajili ya huduma na neno kwa ajili ya maisha yangu mwenyewe, mambo yangu tu ya kibiashara na nini. Na kwa huduma niliwaambia, sijui kila mtu namna anavyochukulia. Ile neno maki nini, unajua Mungu akitamka neno, maki ndani yake linakuja na full package ya ukamilishwaji ile neno. Kwa ni kwa mtu akilichukua akalipokea. Kama Mariamu alivyosema, na iwe kwangu kama ulivyosema, si ndio? Ile neno kafanyika mwili na utukufu wake, ilikuwa ni neno la Mungu lilikuja kwa Mariamu kwa kinywa cha malaika Gabrieli, utachukua mimba, utazaa mwana, utamuita jina lake Yesu, kwa sababu ndiye atakayekomboa na wanadamu na dhambi zao. Itakuwaje jambo hili? Kwa sababu mimi sijui, simjui mume. Akasema Roho wa Mungu atakuja juu yake na nguvu zake. Malaika Gabrieli anafanya kitu gani? Anamchambulia, anamwambia Mariamu, usiwe mzembe, kama hujajua ngoja nikufahamishe. Ukilipokea hili neno ukalikubali, ndani yake lina roho na ndani yake lina nguvu ya ukamilishwaji. Usihangaike itakuwaje, wewe pokea neno then relax. Akamwambia Roho wa Mungu atakuja juu yako na nguvu zake zitakufunika kama kivuli. Kwani sababu ndani ya neno la Mungu kuna nguvu ya ukamilishwaji wa lile neno. Then kuna roho ya Mungu ambayo inasimamia na kulinda na kutengeneza mazingira ya ile neno kufanyika mwili. Kwa akamwambia Roho wa Mungu atakuja juu yako na nguvu zake zitakufunika kama kivuli, ili kitakachozaliwa ndani yake kiwe kitakatifu, mwana wa Mungu aliye hai. Umenielewa hiyo sentence?
Amen.
Kwa mtu nadhani haja connect, iko hivi. Alipopewa neno, utachukua mimba, utazaa mwana, utamuita jina lake Yesu, kwa maana ndiye atakayekomboa wanadamu na dhambi zao. Akampa swali, sababu hakuamini. Akiangalia, mimi sina mwanaume, sijaolewa bado, niko kwenye uchumba ila bado sijafunga ndoa. Kwa hiyo Mariamu alidhani kwamba itabidi apate mimba kabisa ya mwilini live, ambao ni ya mbegu ya mwanaume, alafu Yesu Mungu sasa labda ndo aje aingie ndani ya huyo mtoto amtumie kama mtoto wa kwake, kama alivyomtumia Musa, kama alivyomtumia Elia, kama alivyomtumia wakina Samueli. Alidhani kwa staili hiyo, hakuwa anaelewa kwamba itakuwa ni Mungu mwenyewe bila kuhusishwa mbegu yote ile ya kibinadamu. Ndio maana akasema itawezekanaje? Mimi simjui mume. Ategemea kwamba okay, alikuwa anamaanisha kwamba okay, ni mpaka kwanza nilale na mwanaume, nikishapata mimba ndio huyo mtoto akizaliwa wewe ungie ndani yake. Mungu akamwambia sio kwa staili hiyo. Pokea hili neno. Ukilipokea, sema ndani ya hili neno nimelokuletea kuna roho ndani yake. Alafu ndani ya hili neno kuna nguvu ndani yake. Kwa ukilipokea, roho wa Mungu anakuja juu yako na nguvu zinakufunika kama kivuli. Then nini? Kuna kitu kitakachozaliwa ambacho kimebebwa ndani ya hili neno. Neno nimelokuletea lina mtoto ndani yake. Sio, unanielewa?
Amen.
Neno nimelokuletea lina mtoto ndani yake wa kiume. Hili neno ndani yake lina mtu anaitwa Yesu. Hili neno ndani yake lina ulimwengu mzima umekombolewa. Hili neno ndani yake nikilitazama lina watu wote ambao hata mimi nilikuwa ndani ya lile neno. Wewe ulikuwa ndani ya lile neno. Watoto wako wakiwa kwa Yesu watakuwa ndani ya lile neno. Unanielewa?
Amen.
Ndani ya hili neno Mariam kuna uponyaji. Ndani ya hili neno Mariam kuna wokovu kwa kila mmoja.
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Kwa hiyo Kwenye eneo lolote lile la maisha yako, ukipata neno, ndani yake kuna roho na ndani yake kuna nguvu ya ukamilishwaji. Unapolipokea kwenye mazingira yoyote, roho wa Mungu anakuja anakaa juu ya yale mazingira. Na nguvu zake zinakuja zinafunika pale. Ili nini? Ili kukinga nguvu nyingine yoyote isiyokuwa ya Mungu isilete uharibifu.
Amen.
Si unanipata?
Amen.
Kwa nikakaa. Nikajua sababu nishawahi kuharibu nyuma. Kwa nisende kichwa tena nitapoteza. Kwa tukakaa, nikakaa nitafakari, natafakari, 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 naomba, naomba, natafakari, naomba, natafakari. Nikapata neno. Ghafla kujua kuna neno linaingia bado kwa uliwazi. Kuna kipindi cha nyuma nishawahi kukufundishaga namna ya kusikia sauti ya Mungu au namna ya kugundua kwamba Mungu amesema na mimi. Kama utakumbuka ilikuwa si mwaka juzi, si mwaka gani. Kuna namna nilifundisha kutofautisha mawazo ya adui, mawazo ya kwako mwenyewe na kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Akikidondosha namna gani utajua kwamba hiki ni Mungu amenisemesha. Kwa neno lilivyoingia nikalipokea afu nikaliamini. Kwa hata nikiwa naomba natumia lile neno. Nikakaa mwezi wa kwanza hamna kitu. Mwezi wa pili hamna kitu. Mwezi wa tatu hamna kitu. Mwezi wa nne hamna kitu. Mwezi wa tano. Mwezi wa tano nikapata wateja hawa. Imagine tangu mwezi wa kwanza na sikuwa nachukua hatua sana, sababu nilikuwa nasubiri kwanza kuna mlango ufunguke. Mwezi wa tano nikapata wateja wawili. Mwezi wa sita wakaongeza sijui kwa ngapi. Kuanzia hapo na wateja ambao siwezi kuwabeba. Sawa? Na wateja ambao siwezi kuwabeba. Hatujawahi kupoteza hata senti tangu mwezi wa tano. Hatujawahi kupoteza
hata senti.
Hatujawahi kupoteza Hatujawahi kupoteza Hatujawahi kupoteza
hata senti. hata senti. hata senti.
Sasa angalia. Kuna mtu nilimshirikishaga malengo yangu ya mwaka kwamba nataka kwenye hii biashara ndani ya huu mwaka niwe nimefikisha kiasi hiki cha pesa. Nimeanza mwezi wa tano, ila nakuhakikisha kufikia mwezi wa 12 kuna asilimia mpaka saizi asilimia 98 mpaka saizi za kufika kile kiwango ambacho nilikuwa nimesema mwaka huu nitafika.
Amen.
Amen.
Hatujawahi kupoteza hata senti. Hatujawahi kuvutana na mtu. Na wala sisi hatufanyi kazi. Kuna watu tu Mungu aliwainua from nowhere, hatujuani nao kabisa, hatujui kuwaona tangu tuzaliwe. Wakaja. Mpaka mwanzo nikawa nashtuka, mbona anafanya kama vile cha kwao, kwa moyo kupita maelezo, hatujuani. Mpaka leo hatutafuti mteja wala hatufuatilii mteja. Sisi kazi yetu ni kutoa na kupokea. Basi tuko nyumbani. Ona, zinapotoa na kupokea ndio kazi yetu. Na hatujapoteza hata senti. Amen.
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 Sasa sikiliza. Wakati napanga sikuwa na mtaji. Sikuwa na mtaji kabisa. Wanaonifahamu vizuri wananielewa. Sikuwa na mtaji. Wakati napanga biashara sikuwa na hata 100 ya hiyo biashara. Sikuwa na hata senti. Sikuwa na hiyo hata senti. Hata senti sikuwa nayo. Amen.
Amen.
Sasa kuna mtu mmoja kutoka Mwanza mkoani akanipigia simu. Ni rafiki yangu tusoma naye shule ya msingi, nikasoma naye sekondari, afu nikaja nikatuja na chuo nikasoma naye na tulikuwa kozi moja. Akanipigia simu, alinipigia simu. Alikuwa anataka gari. Aliongea sijui na nani, aliongea na mtu mwingine, yule mtu akamwambia mtafute Alphaxard. Akatafuta, nikamwambia sasa mimi na magari wapi na wapi? Mimi sina biashara ya magari. Akaambia sasa, nimeambia nikutafute wewe. Akaambia mimi kivipi? Nikamwambia okay, hebu nipe siku kwanza nikusaidie. Nikatafuta, nikapata. Nilipopata nikamwambia bei, nikamwambia bana jamaa anasema gari ni bei fulani. Akaambia, na nikaongea na yule mtu kama vile gari ya kwangu, nikapunguzisha. Niombe sana kwa mtu nifika anatafuta gari. Nikapunguzisha, nikapunguzisha. Mpaka tukafikia mahali. Akasema nikutumie hela, nikamwambia usinitumie. Sitaki nichukue hata 100 ya kwake. Nikamwambia usinitumie hela. Nakupa namba ya mtu ambaye anauza, mtaongea wenyewe, mtamalizana wenyewe na utamtumia yeye. Mimi nisihusike kwenye swala la pesa. Usije ukasema labda nilikupiga cha juu. Mimi ndivyo nilikuwa nafikiri moyoni mwangu. Pesa zina mambo mengi, si ndio? Ehe. Kwa sababu kujihusisha. Ningekuwa ni Elia au Osmini ningesema zitume kwangu. Na ningeweka cha kwangu sababu si biashara halali.
Ile ni halali. Sasa mimi sifanyi hiyo sababu mimi sio kwenye hiyo biashara. Mimi sio, ningekuwa niko upande wao ningeongeza hata 500,000 hata milioni. Ila siko huko sababu sifanyi. Nikaambia na kuunganisha na mwenye mto. Na yule jamaa akamaliza kila kitu, nikakagua gari, nikamaliza kila kitu, tukalituma Mwanza likaenda. Sikuchukua hata 100, na yule jamaa hakunipa hata yule jamaa aliyeuza mwenyewe nimuunganisha hakunipa hata senti. Ila moyoni mwangu nikawa na amani, nikafurahi. Sasa Biblia inasema hivi, usipokuwa mwaminifu kwenye kidogo, Mungu hawezi kukuamini kwenye kikubwa, sawa? Na usipokuwa mwaminifu kwenye mali ya mtu mwingine, hata kuamini, hata kupa cha kwako. Mimi ninaamini ile kitu ndio nitengenezea mlango, sababu baada ya muda mtu mwingine kutoka tena mkoa mwingine akanitafuta. Akaambia kuna hela nataka nikutumie, unitafutie gari. Akaniingizia hela milioni 20. Gari gani? Nitakwambia. Nataka gari yenye siti 7. Nikamwambia okay. Gari hili? Ah, sio hilo. Gari hili? Ah, sio hilo. Gari hili sio hilo. Gari gani? Nitakwambia. Kila siku mpaka leo hajaniambia, unajua. Mpaka leo hajaniambia. Nikakaa katika kutafakari yangu, nikaambia wife, tujiongeze. Sisi tunaomba Mungu afungue mlango, ukute ndio hii. Ukute ndio hii. Mungu ametuletea, afu sisi tumekaa tu tunasubiria kwamba tuambie. Tumeiweka tu, tunasubiria atuambie ni gari gani. Nikaambia okay, sasa kufanya hii, sisi tumwamini Mungu. Tuchukue hii hii. Tuiweke huku. Sisi tumeshapata watu, ila hatuna hela kuweka, tuchukue tuweke huku. Tukachukua tukaweka. Sawa. Leo hii akisema nimpe pesa yake, nampa. Na biashara yangu haiumbi. Sio unanipata? Nimekupa mfano. Sawa? Mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, si ndio? Sawa? Nilitumia milioni 20, si ndio? Tushazalisha tayari. Akisema tukisema hatujampa bado sababu hajaitaka. Tukisema tuitoe tumpe, tutabaki na ya kwetu. 20 ya kwetu. Sio nipata? Unajua milioni 20 inazaa kama milioni 3 kwa mwezi. 3 karibia 4 kila mwezi. Na hajaitaka bado. Na singe tukiongea bana, hivi hela yako vipi? Nitakwambia. Siku moja akaja mjini tukatembea, nikamtembeza kwenye magari, akatafuta akasema sijaona nalo litaka. Sijaona nalo litaka. Sawa? Sasa kwa jinsi ya mwili unaweza kusema kwamba labda hana hela nyingi. Wala hana hela nyingi. Yeye mwenyewe bado hata anajitafuta bado. Ila hauwezi ukaelewa. Biblia inasema hivi, kwenye nyakati kuna mahali ukifika, Biblia inasema hivi, nitachukua utajiri wa mataifa. Sawa? Alafu nitauhamishia kwenu. Si unaelewa?
Amen.
Kwa anaweza akaenda kwa mtu ambaye hata hajaokoka, akachukua pesa ya kwake, akaileta kwako ili uifanyie. Lazima akili yako na wewe iwe sharp. Ndio maana nikasema hivi, ni vizuri kuwa na mawazo hata kama huna hela, ili siku Mungu akikutengenezea nafasi ujue pa kuanzia. Kumbuka Biblia inavyosema, he gave them according to their several abilities, aliwapa kulingana na uwezo wao, kulingana na kiwango chao cha ndani. Sawa? Ndio maana nikasema hivi, swala la Mungu haitegemei mfuko wako, haitegemei kipato chako, linamtegemea yeye kama Mungu. Ukipata neno, kumbuka nimekwambia hivi, ndani ya neno kuna roho wa Mungu yumo na kuna nguvu za kwake za kuweza kutengeneza mazingira na kukamilisha mambo ambayo Mungu amekusudia yakamilike kwenye maisha yako. Cha kwanza, tafuta neno ambalo amekusudia kwenye maisha yako kwa nyakati hizo na kwa mahali hapo. Amen. Sasa sikiliza. Ningekuwa ile mwisho wa mwaka sijajifungia, ningekuwa sijafanyaje? Sijajifungia. Kutafuta nini? Kutafuta neno la kunibeba kwenye eneo hilo. Mpaka leo ningeona tafuta mlango wa kutokea. Amen.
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 Ningeona tafuta mlango
wa kutokea.
Mjue sana Mungu ilo na amani, ndivyo mema yatakavyofanyaje?
Atakavyokujia.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa Mungu anapoongea na wewe, Ndani yake ile sauti ya lile neno inakuja na uwezo wa kukamilisha. Sasa sikiliza, Mungu anaongeaje na wewe? Ukiwa hausomi Biblia, ukiwa haukai kwenye neno, hausomi neno, utapoteza nafasi ya Mungu kusema na wewe, kwa sababu Mungu anaweza akasema na wewe kwenye maombi, ila pia anaweza akasema na wewe kupitia neno. Unaposoma Biblia, unaposoma neno, kuna namna katika kusoma kwako, kuna namna utasikia kwamba hili neno ndani yako unasema hili ni la kwangu, hili linafanyaje?
La kwangu.
Kwa unalitengenezea mazingira ya ile neno lile kufanyika mwili kwenye maisha yako. Lakini pia unapokaa kwenye maombi, na hasa ukijifunza kukaa kwenye maombi kwa muda mrefu, una sharpen masikio yako ya ndani kuwa mepesi kudaka sauti ya Mungu. Sawa?
Amen.
Unapokaa kwenye maombi kwa muda mrefu, unanoa masikio yako ya ndani yawe mepesi kudaka sauti ya Mungu, yawe mepesi kuchambua hii sauti ni ya Mungu, kiasi kwamba hata kama unatembea, kuna kitu kikiingia ndani ya moyo wako utajua kwamba hiki ni cha Mungu. Lakini pia ina sharpen macho yako ya ndani. Ukitembea kuna mambo ukitazama unajua kwamba hapa pako sawa. Kuna kitu Mungu akiketa kwako, hausubiri umesinzia ili wote ndoto. Hausubiri siku ambapo Mungu, siku ambapo umefunga sana na kuomba. Hata kama uko macho unaweza ukaona kitu. Lakini pia ukilala usiku, sikiliza, mtu ambaye anafunga sana, kama ushawahi kufunga sana utaona hivi, hata ukikaa kwenye daradara, ukifumba tu macho kidogo ukapita kwa usingizi, ni kama vile roho yako inaelea, yani unaona vitu tu, unaona vitu tu, unaona vitu tu. Sawa?
Amen.
Ukiacha kufunga unapoteza ule uwezo. Jaribu. Fanya hivi. Funga mwezi mzima mfululizo kwa kumaanisha, lakini alafu usione kula sana ile jioni. Unajua mtu anafunga afu unakula sana jioni. Ni vizuri sawa, lakini kama unataka unoe macho yako ya ndani, usile sana. Yaani ukifunga jioni unaweza kuamua kwamba nafunga mwezi mzima, ila jioni nakunywa kikombe kimoja cha maziwa. Sawa? Afu na matunda tu. Huli wanga, yani huli ugali, huli wali, huli mihogo. Sawa? Sababu unakuta umefunga saa 12 kwanza unapiga sahani la wali na kikombe cha chai, hapo ndio umefungua. Saa 3 kabla hujaenda kulala unapiga mihogo ya 2000, umenunua mihogo ya 2000, umepiga nusu sufuria, unagonga yote. Ni ngumu sana, utafunga utamaliza, lakini utashangaa utakuwa unaona kidogo, utakuwa unasikia kidogo. Ukitaka kujua, jipe kwamba na mwezi mzima jioni ikifika na kunywa chai. Unajua kunywa maziwa, maziwa yamebeba aina zote 7 za vyakula. Yana protein ndani yake, yana fat ndani yake, yana carbohydrate ndani yake, yana starch ndani yake, yana kila kitu, aina 7 za vyakula zimo. Kwa hiyo swala ni kutunza mwili, ile balanced diet zikapatikana ndani yake. Sawa? Kuna kwamba nakunywa kikombe cha maziwa, then nakula matunda, hata nikishiba, hata kama ni sahani nzima la matunda, hamna shida, nakula. Lengo nini? Kufanya nini? Utumbo uendelee kuwa active. Ila baada hapo hauli tena. Piga mwezi mzima uone. Unadhani kwa nini Biblia inasemaje? Yohana Mbatizaji alikuwa anaishi kwa nini? Kwa nzige na asali. Mule unajua hamna wanga, si ndio? Ile ni protini. Nzige ni protini. Sawa? Nzige ni nini? Ni protini. Alafu sukari, nani? Asali ni sukari. Sawa? Ambayo ndio inayotengeneza nguvu mwilini, carbohydrate. Sawa? Sawa?
Amen.
Sukari ambayo ndio inatengeneza nguvu mwilini. Kwa alikuwa anaishi kwa nzige na asali, alikuwa anaweza akang'amua mambo. Sawa?
Amen.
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 Hivi tuko saa ngapi? Tuongea nini? Sikiliza, sometimes kuna vitu huwa nikisoma kusoma kwenye Biblia, watu kama wakina Elia, Elisha. Elisha Biblia inasema ametoka Betheli, anatembea barabarani.
Vijana, Biblia inasema vijana wakawa wanamtania, pa wewe mwenye upara, alikuwa na kipara. Sawa? Alikuwa ana kipara, ile sio kama cha Ibra. Alikuwa na kipara kikubwa. Sawa? Pa wewe mwenye upara. Pa wewe mwenye upara. Walipokuwa wanamtania akageuka. Alivyogeuka Biblia inasemaje? Akawalaani. Ghafla from nowhere, hapakuwa porini, hapakuwa msituni. Walipogeuka tu, alipogeuka akawalaani. Biblia inasemaje? Walitokea dubu wawili. Dubu wakawaangamiza vijana 42 katikati ya miongoni mwao. Kwa walikuwa zaidi, ila wale 40, dubu wawili tu wakawaua. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa muombaji sana na msomaji sana wa neno, inafika mahali unakuwa translated, unahama, unakuwa ni roho inayotembea kwa jinsi ya mwili. Unarudi kwenye ile Mwanzo sura ya kwanza, sura ya 3. Sawa? Unarudi kwenye ile Mwanzo sura ya 2, ambapo Mungu alimuumba mtu, akamweka ndani ya bustani, akaangalia akasema hajaona, akamletea wanyama, akasema aone kwamba kila kama atawaita majina. Anasema alichokiita ndicho kilichokuwa. Kwa ilifika mahali Adam akawa anaoperate kwenye klasi ya Mungu. Mtu akiwa muombaji sana na msomaji sana wa neno, anahamishwa, anawekwa kwenye klasi sana Mungu. Anachokitamka inakuwa ni sana Mungu ametamka. Ndio maana Biblia inasema je, Mungu hakuacha neno lolote lililotoka kwenye kinywa cha Samuel lidondoke chini. Sio Samuel kwenye neno la Mungu, Mungu kwenye neno la Samuel. Ilifika mahali kwamba Samuel akisema moja, Mungu anasema moja. Samuel akisema hakuna, Mungu anasema hapana. Samuel anasema ndio, Mungu anasema hapana. Soma Biblia yako, anasema Mungu hakuacha neno lolote lililotoka kwenye kinywa cha Samuel lidondoke chini. Maana alitimiza kila kitu ambacho Samuel alitamka. Kwa sababu Samuel, angalia maisha yake, anasema alikuwa anakaa pembeni ya sanduku. Maana alikuwa anatamani fellowship, anapenda fellowship, anatafuta relationship na fellowship yake na Mungu wakati wote. Iko hekaluni anaomba. Sikiliza, maisha ni zaidi ya kula na kunywa. Maisha ni zaidi ya kutafuta pesa. Sikiliza, unaweza kutafuta hela ndio, ila usipomtafuta Mungu, utatafuta hela kwa kustruggle. Kuna namna ukifika kwenye maisha yako na mahusiano yako na Mungu, vitu vinaenda vyenyewe. Kuna mtu siku moja, Bishop David Oyedepo alikuwa kwenye hoteli moja. Anasema majambazi wakavamia, wakawa wanahangaisha watu. Akahangaisha watu, akatoka na bukta yake nje. Anasema hao kina nani hao? Wakina nani wanataka usumbufu? Wao ghafla wale majambazi wakaanza wakatemeka, wakadondosha silaha wao wenyewe. Wakapiga magoti, wakaomba msamaha na wakampa Yesu maisha yao. Hakuogopa. Sawa. Kuna mtu mmoja anaitwa Benson Idahosa. Alikuwa ni Nigeria, alifariki. Kuna kipindi kilikuwa kipindi cha joto, alikuwa amepokea wamisionari wa kizungu wameingia pale Nigeria kwenye huduma. Kwa akawakaribisha nyumbani kwake, wakawa wamefikia nyumbani kwake. Kwa sababu ya ile joto wakalala wamefungua madirisha usiku, kwa sababu watu walijua kuna wazungu wameingia pale. Majambazi na silaha nzito wakavamia nyumba yake. Kelele ndani, toa hela, leta hela, leta hiki. Akatoka. Akawafuata moja kwa moja kwenye kile chumba alichokuwa cha wazungu, wale majambazi na silaha zao. Akamwambia, ninyi ni wakina nani na mmepata wapi mamlaka kuja na kuvamia nyumba yangu? Alipoambia hivyo, ghafla wao wenyewe wakaanza kupiga kelele, moto, moto, moto. Wanapiga kelele moto. Ni mtu kama sisi. Siku moja ameenda kuhubiri mahali, akafikishwa hotelini. Akafikishwa hotelini, akawa ameandaliwa mtego. Wameandaa mwanamke mmoja ndani ya chumba chake, wakaandaa na waandishi wa habari ili anapoingia chumbani yule dada apige kelele kwamba anabakwa. Wakifungua mlango, waandishi wa habari wako tayari na kamera zao na kuchukua habari. Kwa wamejipanga kwenye ile hoteli. Akakaa. Sasa angalia, yule dada alifika kwenye kabati, zile kabati za hotelini, kakaa mule, yuko uchi wa mnyama. Idahosa akaingia, akatoka kuoga, akapanda kitandani, sababu alikuwa anasubiri akilala na yule dada atoke aende na alale pamoja naye kwenye kitanda kimoja, afu waandishi wa habari waingie wachukue matukio. Sasa angalia, amepanda kitandani ili anavuta shuka kabla hajasinzia, akasikia kwenye kabati mtu anapiga kelele, moto, moto, Ya kike akatoka moto kwa pia, anaangalia, fungua kabati, yule dada anaungua, analiungua live kabisa kwa jinsi ya mwili, ameungua mwili mzima kama vile mtu ambaye kamwagiwa petroli, mafuta akapigwa kiberiti. Na mule hotelini hata kabati haikuungua, aliungua yeye peke yake na hakufa baada alivyoungua hakufa pale pale. Alipiga kelele moto moto moto, waandishi habari wanafungua mlango, hawakuti Idahosa yuko na mwanamke kitandani, wanakuta mtu anawaka moto anaungua. Wakamchukua yule dada wakamkimbiza hospitali, akalazwa kama wiki moja wiki mbili akafa. Idahosa hakujua kwamba ametegewa mtego. Kwa nini? Sikiliza. Neno la Mungu Biblia inasemaje? Ni moto ulao, si ndio? Unapokuwa uko so much too much saturated na neno la Mungu, make neno unapolipokea, neno la Mungu ni moto, make neno la Mungu ni moto. Unapolipokea neno, unakuwa unapokea na moto wa Mungu ndani yake. Kadri unavyozidi kupokea neno kwa wingi ndani yako, ni moto wa Mungu unaongezeka kwako. Ikifika mahali ukitembea, hawakuoni wewe, wanaona moto. Kuna mtu mmoja anaitwa William Kumuyi, William F Kumuyi, hadi sasa hivi bado yupo, ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa anaomba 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 anaomba, wachawi wakawa wanapita kama kaenda kwenye safari zao. Walipofika mahali hapo ambapo akawa anaombea, wakarudi, safari imekataa. Kiongozi akawatuma, akaambia kwa nini mmerudi na nimetuma hamjafika? Akasema mahali tunapopita kuna mtu mmoja anaitwa William F Kumuyi yuko anaomba, hatuwezi kukatiza. Kwa nini? Sema pale ni nguzo ndefu ya moto imesimama kuanzia chini mpaka juu. Akatuma wengine wenye nguvu zaidi yao, wakaenda wakarudi. Akaamua kwenda mwenyewe. Fika pale akasalenda. Mtu anaomba ila wao wanaona moto. Kwa nini? Sababu ni mtu wa neno. Last week nilikwambia mtu mmoja anaitwa nani yule? Eliza yuko wapi? Nani yule? Kenyon. W.E. Kenyon. W.E. Kenyon kwenye kanisa lao wakati hajafa ilikuwa ni mwiko kuzika mtu ambaye yuko chini ya umri wa miaka 70, ni marufuku. Na ilifika mahali ikawa sio ushuhuda tena, ni lifestyle, sababu hakuwa mtu mmoja wala watu wawili. Mtu akifa, swali wanauliza swali, ana miaka mingapi? Kama ni mtu wa kanisani kwake, mtu wa nje anamwachaga. Wakati ile kanisani kwake ameshaweka mkataba, washagana, hakuna mtu kufa kabla ya miaka 70. Kwa ukifa wanakuambia leta kanisani. Watakaa, wataomba hadi utarudi. Haijalishi roho yako imefika wapi, wataenda wataichukua na watairudisha kwenye mwili wako. Soma historia zake zipo. Na sio miaka mingi sana. Yupo. Sawa, ashafariki lakini story zipo. Na haikuwa ushuhuda tena sababu ilikuwa ni lifestyle, yani ndio maisha yao. Sababu ishafanya kwa watu wengi sana. Ukifa mtoto leta, ukifa mtu mzima leta. Madam uko chini ya 70, ukifika 70 ukifa wanakuacha. Ila chini ya 70 wanaambia unaenda wapi? Bado mlango hujamaliza, kuna mambo ambayo unatakiwa kufanya duniani. Hauna kwenda mahali. Na kwa nini Mungu alikuwa anatii na anaenda nao na anakubaliana nao? Sababu kuna kiwango ukifika unakuwa uko sana, kuna namna neno linakutengeneza. Ukiwa nalo kwa wingi ndani yako, kadri unavyozidi kukua katika neno unazidi kukua katika kufanana na Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba tufanane na mfano huo huo kwenye Korinto wa pili sura 5 mstari wa 18, kwamba tunajitazama kupitia neno lake katika kioo, tukifananishwa na utukufu huo huo kama ule wa Mungu. Tukitoka utukufu hata utukufu, tunafananishwa na mfano huo huo kama wa kwake. Tukitoka utukufu hata kwamba kadri unavyokuwa kwenye neno unajitazama katika kioo, unakuwa unaenda unakuwa kama Mungu, unakuwa kama Mungu. Ndio maana Mungu anasema kwamba ili ikifika nyakati za mwisho ajitolee kanisa lisilokuwa na hila na makunyanzi wala mawaa, tukue katika kumjua Mungu. Sasa angalia maisha ya Kenyon yalikuwaje. Ukisoma maisha ya Kenyon ni kwamba sebleni kuna Biblia, ukienda chumbani kwake kuna Biblia, zote zimefunguliwa. Bafuni kuna Biblia, chooni kuna Biblia, kwenye gari kuna Biblia, ofisini, kila mahali ambapo yeye anakanyaga kuna Biblia na zote ziko wazi. Anasema akiingia mahali kabla hajaanza kitu anaangalia za Biblia, anasoma andiko, anakaa nalo, anakuwa anatafakari mpaka anapotoka pale. Akienda kwenye chumba kingine anasoma Biblia, akiingia mahali pengine anasoma. Ndio ilikuwa lifestyle ya kwake. Akiingia kwenye gari, kwenye kiti cha kwake kuna Biblia. Kwa kabla ya kukaa anachukua Biblia na kwanza anatoa, anakaa. Akikaa cha kwanza anasema ni andiko, anatafuta kwanza, anasoma Biblia mpaka apate andiko ambalo analo ndani ya moyo. Akitoka akiingia nyumbani kwake, akiingia tu sebleni, cha kwanza enda moja kwa moja kwenye Biblia iliyoko sebleni, anachukua, anasoma soma pale, anatoka, lazima atoke na andiko hata moja. Akitoka pale akiingia chumbani kwake, cha kwanza kabla hajakaa anachukua Biblia, anasoma, anapitia andiko, lazima apate andiko hata moja. Akiingia chooni kuoga, kabla hajaoga anachukua Biblia. Ndio ilikuwa anafika maisha yake yote ilikuwa hivyo.
Ndio maana ifika mahali akawa almost anaoperate kama Mungu duniani. Sikia nikwambie, neno la Mungu ukilipokea kwenye eneo fulani linafanya kuwa Mungu kwenye hilo eneo. Unanielewa? Neno la Mungu ukilipokea kwenye eneo fulani linakufanya kuwa Mungu kwenye hilo eneo. Ndio maana Biblia inasema nyinyi ni miungu na wana walio juu nyote pia. Kwa sababu kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yetu, unapopokea neno la Mungu kwenye eneo husika, lile neno lina uwezo ndani yake, uwezo wa kukutengeneza na kukufanya wewe kuwa Mungu kwenye hilo eneo. Kwa ukipokea neno la Mungu linaloongelea afya, linafanya kuwa Mungu kwenye swala zima la afya. Kwenye biashara ya kwako, ukipokea neno fulani linafanya kuwa Mungu kwenye hilo eneo. Kwenye kila eneo la maisha yako linafanya kuwa Mungu kwenye hilo eneo, kwa sababu neno la Mungu linafanya kuwa Mungu kwenye kila eneo ambalo umelipokea. Amen. Haleluya. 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 Tunaelewana? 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 Haleluya.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Paulo, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 27. Amen. Matendo ya Mitume sura ya 27 utakutana na habari moja. Wakati Paulo anapelekwa Rumi kwenda kwa kesi zake zile za kuhubiri Injili na kwenda kuhukumiwa, aliwaambia wale watu, bana, tusivuke baharini ama jira na kuna kitu unajua, ukiangalia bahari imetulia, iko shwari, ila akamwambia tusivuke, kuna hatari mbele. Biblia inasemaje? Wale wao wakamsikiliza nahodha na wale wataalamu wale waliokuwa nao pale, wataalamu wa boti wa meli na viongozi, wakawasikiliza wale, wakapuuzia ushauri wa Paulo, wakaamua kuanza safari. Wamefika katikati ya bahari, bahari ikachafuka, mawimbi, dhoruba, mambo yakaanza kupanganyika, kila kitu kikaribika, kila kitu kikaribika, boti yani meli ile ikapasuka pasuka vipande, wakatupa shehena yote waliokuwa nayo, na walikuwa watu wako wengi sana, zaidi ya 200. Wakaanza kulia, wakajua wanaangamia. Amen. Ukisoma kwanza mstari wa 21 mpaka wa 23. Ukisoma 21 mpaka 26. Alafu 33 mpaka 38. Ukisoma utaona Paulo akawa usiku, Biblia inasema usiku. Biblia inasema malaika wa Bwana akaja akasimama na Paulo, akamuelezea mambo, akamwambia usiogope Paulo, kwa sababu hakuna nafsi ya mtu hata mmoja itakayopotea. Asubuhi ameamka anawaambia, jamani, sikilizeni, hakuna unywele wa mtu hata mmoja utakaopotea kwenye hii dhoruba, kwa sababu malaika wa Bwana yule ambaye mimi nasimama mbele zake alinitokea usiku wa leo akaniambia tutapoteza kila kitu, ila kwa sababu nipo hakuna maisha ya mtu hata mmoja atakayopotea. Na alikuwa hawezi kuamini, sababu uko katikati ya bahari, unakokwenda ni parefu, ulikotoka ni parefu. Hata kama wewe ni mtaalamu wa kuogelea hauna uwezo wa kuogelea. Alafu meli ishapasuka pasuka vipande vipande, yani nyote mko tu mmeshikilia juu ya zile mbao, juu ya mbao, yani unajua hapa anytime wimbi likija likipindua mbao niko chini. Watu wakawa amini. Wamekaa siku kadhaa hawali. Akaja akamwambia, nyinyi mna siku nyingi ya mjara, njoni mle. Wote appetite hamna, njaa hakuna. Akasemaje? Simple. Akachukua mkate, akaumega, akala. Ghafla tu akachangamka. Afu akala wote. Kama ilivyokuwa ndivyo ilivyokuwa. Wakafika hadi ng'ambo ya pili na hakuna hata mmoja aliyekufa, ila kila kitu kiliharibika isipokuwa wao. Shehena yote ilipotea, meli ikaisha, ila isipokuwa wao. Kwa nini? Kwa sababu neno, angalia, anasema hivi, malaika wa Bwana yule ambaye mimi nasimama mbele zake. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini sasa niambie, unapopata neno la Mungu umepata uwepo wa Mungu pia. Neno la Mungu. Okay, nisome Yona, kitabu cha Yona. Sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa tatu. Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa tatu.
Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa tatu. Biblia inasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, Ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake.
Ondoka uende Ninawi. Ondoka uende Ninawi.
Ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana, akateremka hata Yafa.
Amen. Ishia hapo hapo. So, mstari wa kwanza unaambia hivi, neno la Bwana lilimjia Yona, si ndio? Neno la Bwana lilimjia kusema, ondoka uende Ninawi, si ndio?
Yona
Mstari wa tatu unasema hivi, Yona akakimbia mbele ya uso wa Bwana, si ndio?
Amen.
Kilichoenda kwake ni neno. Soma kwa Kiingereza.
Kwanza mstari wa kwanza.
Soma mstari wa kwanza afu nenda mstari wa tatu.
Now the word of the Lord comes into Jonah, the son of Amittai, saying, But Jonah rose up the free unto Tarshish from the presence of the Lord.
From the presence, okay. Mwanzoni lilikuja kwake neno. Neno ndio lililoenda kwa Yona, si ndio? Si ndio?
Amen.
Eh?
Amen.
Sura mstari wa tatu. Yona hakukimbia kulikimbia neno, alikimbia kukimbia uso wa Mungu. Ila kilichoenda kwake mstari wa kwanza, hatuambii kwamba Mungu alienda kwake. Hatuambii kwamba Yesu alimtokea au Mungu alimtokea au malaika alimtokea. Neno ndio lililotumwa kwake. Kwa neno ndio lililomwendea Yona. Si ndio?
Amen.
Kwa hiyo anakimbia mstari wa tatu, anakimbia mbele za uso wa Mungu, anakimbia mbele za uwepo wa Mungu. Anasema alikimbia from his presence. Sio? Si ndio?
Amen.
Kwa maana yake nini? Maana neno la Mungu ni uso wa Mungu. Neno la Mungu ni uwepo wa Mungu. Sababu Yona alikuwa anakimbia neno lililoenda kwake, analikimbia neno. Biblia inatuongezea tafsiri kwamba alikuwa analikimbia neno, hakuwa anakimbia neno peke yake, alikuwa anakimbia uso wa Mungu ambao umebebwa ndani ya lile neno. Sio, unanielewa?
Amen.
Sio, unanielewa?
Amen.
Ndio maana Wakorintho wa pili 3:18 anasema kwamba tufanane na mfano huo huo wa lile neno. Ile Wakorintho, soma Wakorintho wa pili sura 3 mstari wa 18.
Wakorintho wa pili sura ya 3:18. Biblia inasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tubadilishwe tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile utukufu kutoka kwa Bwana aliye Roho.
Kwa uso usiotiwa utaji, Utukufu wa Bwana. Kama vile katika Tubadilishwe tufanane na mfano huo huo. Sawa?
Amen.
Toka utukufu hata utukufu.
Hata utukufu.
Kama utukufu wa Bwana, kama utukufu utokao kwa Bwana.
wa Bwana
Sawa? Kwa maana unapokuwa na neno maana yake nini? Anasema tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo wa utukufu wa kwake. Utukufu ambao unatoka kwa Bwana. Kwa unapokaa kwenye neno kuna namna linakubadilisha. Kwa maana tufanane nalo, linatufananisha na yeye. Kwa neno kama katika kioo, maana kuna namna unajitazama, unamtazama Mungu katika kioo cha katika neno lake. Neno lienda kwa Yona. Alipolipokea neno, hakupokea neno peke yake, alipokea na uso wa Mungu uliokuja ndani ya lile neno. Kwa sababu neno, kumbuka neno ni Mungu. Neno liko kwa Mungu. Neno ni Mungu. Kwa neno ni Yesu. Yesu ni neno. Alilienda kwake, alienda Mungu kwake kwa njia ya neno. Alipolikimbia neno, alikimbia uso wa Mungu. Kwa lugha nyingine ni kwamba hauwezi kumtafuta Mungu nje ya neno lake. Hauwezi kumuona Mungu nje ya neno lake. Hauwezi kumjua Mungu nje ya neno lake. Na anaposema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Maana nini? Lijue sana neno ili uwe na amani. Kwa sababu nini? Mungu ni neno, naye neno ni Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo hayo mema atakapokuja. Lijue sana neno ili uwe na amani, ndipo hayo mema atakapokuja. Sawa? Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Sometimes lazima tuwe na hasira zile za kiroho, eh? Si ndio?
Amen.
Si ndio? Si ndio?
Amen.
Kwa nini tulale hatujasoma neno? Kwa nini tulale hatujaomba? Na hata kuna mambo kwenye mikono yetu hayako sawa. Kuna ndugu, jamaa na marafiki tulio nao bado wana struggle, bado wanahangaika. Kuna watu wanakufa kabla wakati wao. Kuna watu wanaangamizwa kwa namna isiyo sawa. Kuna watu wanaondoka duniani ambao tunawapenda.
Kabla ya wakati wao. Kwa nini tukubali uko kwenye familia hiyo hiyo alafu mtoto mdogo anafariki na wakati wewe upo, na wakati wewe upo? Kuna namna mambo hayajakaa sawa kwenye koo za kwetu, kwenye familia za kwetu, kwenye jamii tulizomo. Then Biblia inatutazamia, inatutegemea sisi tumuonyeshe Mungu kwenye kila eneo la maisha yetu. Kwa jinsi gani tunapokuwa watu wa neno na maombi, Mungu anaonekana kujulikana kupitia hapo. Ili nini? Ili watu wakitutazama muone Mungu. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Sikiliza, ukilichukua neno lenyewe linaweza kufanyika vile ambavyo limesema. Ndio maana sio kila mahali Mungu alikuwa anamwombea kila mmoja. Yesu alikuwa anamwombea kila mmoja. Yule jemedari alipoenda akasema kwamba nina mfanyakazi wangu anaumwa, njoo umponye. Yesu akamwambia, alimwambiaje? Hata kwenda kumponya. Akamwambia, usije kwangu. Sistahili uje kwangu, ila sema neno tu na roho yangu itafanyaje? Sawa? Akamwambia nenda, kijana wako atakuwa mzima. Kufika pale anakuta ameshakuwa mzima. Si ndio? Marko sura ya kwanza kuna yule mwenye ukoma akaenda akasema, Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akamwambia, akamwonea huruma akasema nataka, takasika. Alipomwambia tu pale pale ukoma wake, Biblia inasema ukamwacha. Alisema nataka, takasika. Hakukemea ukoma, alisema nataka. Kwani aliposema tu takasika, ndani ya ile neno takasika palikuwa kuna nguvu ya kumtakasa yule mtu, kufanya lifanyike mwili kwenye maisha yake. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa ukipokea neno lina uwezo wa kufanyika vile ambavyo inatakiwa lifanyike. Aliposema tu nataka, takasika, akatakasika pale pale. Soma Marko sura ya pili. Wale vijana walipompeleka, wale vijana wanne walipompeleka yule mtu mwenye alikuwa amepooza kwenye nyumba, Yesu anahubiri, wakakosa njia. Biblia inasema wakatoboa dari juu, wakamshusha kwenye godoro. Alipomtazama akamwambia inuka, jitwike godoro lako uende. Alipoambiwa inuka, jitwike godoro lako uende, pale pale uwezo wa yeye kuinuka ukaingia ndani yake ukamuinua. Kwa sababu Mungu akiongea neno, neno la Mungu aliloliongea halina tofauti na hili lililoandikwa kwenye Biblia. Hili lililoandikwa ni la kwake, sio la mtu. Ni la kwake, sio la mtu. Ameweka kwa njia ya maandishi ili kila mmoja ajisomee na apate. Ndio maana shetani adui yake namba moja atahakikisha upati neno, sababu anajua, sikiliza, bila kuwa na neno la Mungu huna pressure ya kuomba kwa muda mrefu. Unajua sometimes tukiwa tunaomba naangaliaga au huwa naweza nikaa naomba afu nasikiliza. Wakati tunaanza kuomba kwenye prayer point, utaona watu wanaanza sauti, tunazisikia watu wanaomba. Toa dakika 2, 3 zinapungua. Dakika 5 ukifika unaweza kujikuta wewe unayeombesha unaomba peke yako. Kwa nini? Neno linapokuwa sio kwa kiwango kikubwa ndani yako, pumzi ya kupush kwa muda mrefu inakosekana. Ila kadri neno linavyoongezeka ndani yako, uwezo wa kuomba kwa muda mrefu pia unaongezeka. Na inafika mahali ambapo swala la maombi inakuwa sio hadi usukumwe, linabubujika ndani. Sababu unapokuwa unaomba iko hivi, unapokuwa unaomba kuna neno unashangaa limekuja kwako, alafu kuna namna kama vile linafunguka, linaingia na uvuvio fulani, unasikia kahamu fulani kakuendelea kuomba, na ile nguvu ya kuendelea kuomba inakuwa ipo, imekufunika. Ila kama hakuna neno, hakuna kile ambacho Mungu anaweza akakitumia kukupush uende mbele zaidi. Nasikiliza nikwambie kitu kimoja. Nimalizie kwa kusema kwamba swala la maombi, hakuna maombi sio mepesi. Hakuna mtu yoyote duniani ambaye atakwambia maombi ni kazi. No, maombi ni kazi, na maombi ni kazi ngumu. Ila maombi ndio njia pekee ambayo ipo ya kufanya mambo mengine yote yafanyike mwili. Sababu ukiwa na neno ila huna maombi, unakuwa mfarisayo. Mfarisayo maana yake nini? Unakuwa una neno la Mungu ndani yako, ila uwezo wa kuliishi, wa kulifanya lifanyike mwili kwenye maisha yako, wa kutembea nalo hadi lifanyike mwili, unakuwa hauna. Utakata tamaa mapema. Kitu kitokea unakata tamaa. Una neno afu unashangaa kuna kitu unakata tamaa mapema kwa sababu pumzi, pressure, ile push ndani yako haipo. Alafu ukiwa mtu wa maombi sana ila neno halimo, unakuwa nabii wa uongo. Manabii wa uongo wote wakawaangalie, wanapenda sana kuomba ila hawapendi kusoma Biblia. Sababu ukiwa unaomba sana, nimekuambia mwanzoni, Unanoa masikio yako ya ndani na macho yako ya ndani, ghafla utaanza kuona vitu na kusikia vitu, utaanza kuviona. Sababu ukiwa unaomba sana, unaomba sana, utaanza na kufunga sana. Ghafla macho yako ndani yanafunguka, masikio yako ndani yanafunguka, utaanza kuona tu vitu, utaona tu, hata kama hutaki utaona, utaona tu, ila uwezo wa kujua huyu ni Mungu, huyu ni shetani unakuwa hauna. Kwa kikija ni cha adui, ila wewe kwa sababu umefunga na umeomba, kwa sababu sio kila malaika anayekuja anang'aa ni malaika wa nuru. Hata shetani anaweza akaja amevaa kanzu nyeupe, si ndio? Kwani hamna waganga kienyeji ambao wanavaa kanzu nyeupe? Kama udhani weupe ndio uungu. Sawa? Kuna watu wanafuga majini. Sawa? Na unaweza kukusomea ombi fulani hivi la kwao ili bali kupate. Wanasoma kama amevaa nini? Whitish, si ndio? Si ndio? Kwa ile uko kwenye ndoto mtu akakutokea amevaa nguo nyeupe. Usije kusema ni malaika. Hata majini yanavaga nyeupe. Sawa? Ila ukiwa na neno ndani yako, ukiwa na neno kumbuka neno ni roho pia, si ndio?
ndani yako,
Kwa ukiwa na neno la Mungu ndani yako, maana una roho ndani yako. Ukiota ndoto kama ni kitu ambacho sio cha Mungu kimekutokea, ghafla mule mule ndotoni ndani yako unasikia kuugua, unasikia kuugua. Soma Biblia yako, Matendo ya Mitume, wakati wa kina Paulo wanatoka kuhubiri Injili, kuna mtu mmoja alikuwa na pepo la uaguzi, ni mganga wa kienyeji. Alikuwa anatamka, akaanza kuwasifia na anaongea sasa, hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wanahubiri habari njema za Mungu, anawasifia na anawatangaza. Biblia inasema alikuwa akifanya hivyo kwa muda mrefu. Kwa maana kuna watu walikuwa wanaenda kuhubiri, anawasifia, anawaambia huyu ni mtu, hawa ni watu wa Mungu aliye juu, wanahubiri habari njema za Mungu. Ila Paulo alivyoenda, mwenye neno la Mungu ndani yake, anasema alipoongea vile ndani yake akaugua. Alivyougua tu akageuka, akakemea lile pepo, likamtoka. Lilivyomtoka ikawa shida. Ndio pale, ndio kule ambako alipigwa mawe mpaka akataka kufa. Kwa sababu Biblia inasema alipotoa lile pepo ndani ya yule mtu, aliwatia wengi hasara, sababu alikuwa akifanya uganga na uaguzi kwa ajili yao, anawapatia faida bwana zake. Kwa akaingia hasira, na wale viongozi wa mji wakaingia hasira, wakaanza hambushi, wakapigwa mawe. Ila angalia kilichotofautisha Paulo na wengine. Wengine walikuwa wakiwasifia, ni watumishi wa Mungu aliye juu, yeye. Huyu ni mwenzetu. Ila Paulo anasemaje? Akaugua ndani yake. Alivyougua ndani yake akajua roho wa Mungu hawezi kunipa kuugua kama kitu kiko sahihi. Sababu angekuwa ni wa Mungu angenipa amani. Sababu Biblia inasema na amani ya Kristo ya moyoni mwenu. Kuna amani ya Mungu ingenikalia, sababu kadri ambavyo neno la Mungu inakuwa kwa wingi ndani yangu na amani ya Mungu inakuwa kwa wingi ndani yangu. Kwa kwenye swala la kimaamuzi, kwenye swala la kutambua, amani ya Kristo inafanya kazi ndani yake, ndani ya mtu kirahisi sana. Amen. Kwa huko kwenye ndoto, kuna kitu kikitokea kama sio cha Mungu, unajua huyu ni pepo limejivisha sura ya Mungu. Ndani yako kuna jua, unakemea huko huko. Ila kama hujui, utamkumbatia, malaika njoo, malaika wa Mungu njoo, kumbe umekumbatia pepo. Unaamka asubuhi unashangaa mwili mzima una vipele. Umetoka wapi? Umekumbatia jini. Sawa? Umekumbatia jini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unajua usipokuwa na neno, alafu usipokuwa na neno ni ngumu kutofautisha.
Amen.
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 Kuna mtu mmoja aliuguaga sana sana, tukawa tunamuombea. Aliugua sana. Aliugua sana. Mimi naamini alirogwaga yani. Kazini huko. Akaugua sana, akawa kipofu. Mwaka na kitu. Akawa anaumwa yuko ndani tu atoki, miguu imevimba, imebadilika, imekuwa meusi, kucha zinajitoa tu, ngozi zinatoka, ashatibiwa, ashashindikana kila kona. Ashaenda kila kona, ashashindikana. Sasa tukawa tunaomba, tunaomba. Kwa neema Mungu naye akampa Yesu maisha yake kipindi hicho. Unajua ukibana kwenye kona hata kama hutaki utampa Yesu maisha yako. Akampa Yesu maisha yake. Sasa omba, omba, omba. Sasa unajua yeye ndio mgonjwa. Usiku akatokewa na mtu.
Kuna mambo akamuongelesha akamwambia, alafu akaenda akamshika miguu yule mtu, akamshika kwenye miguu yake. Anasema kuanzia pale maumivu yalikata, ile ngozi kutoka ikaacha, kucha zikarudi kawaida, ule weusi wote ukaisha na uvimbe ukaisha. Alikuwa anakaa anasikia kama vile moto, ule moto ukakata na akapona kila kitu, hadi macho ashapona, saizi ni mzima. Sasa yeye anakwambia akanitokea Bikira Maria akanishika miguu. Sasa ukisoma Biblia, unajua, sikiza, unajua vitu vingine. Mariam ni mtu kama sisi. Yaani hana tofauti na wewe. Tofauti yake tu ni kwamba yeye alimzaa Yesu, sisi hatujamzaa Yesu. Hicho tu. Ila ni mtu kama sisi. Hana uwezo wa kumtokea mtu. Sawa? Hana uwezo wa kumponya mtu, hana uwezo wa kumwokoa mtu isipokuwa Mungu amemtumia. Sawa? Sawa? Mungu amefanyaje?
Amemtumia.
Amemtumia. Sawa?
Amen.
Na yeye alishakufaga, ashaondoka. Ila uwezo wa mtu wa kutafsiri huyu ni nani katika ulimwengu wa roho hana. Kwa sababu ya nini? Uchache wa neno ndani yake. Kwa hata lingeenda jini kwa sura ya Mariamu, angesema ni Mariamu. Amen.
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 Kwa hiyo tumshukuru Mungu alituma malaika wake na akamponya yeye, labda kwa sababu washakali kwamba akiona mtu mwenye kasura labda softi, na nywele nywele na nini na kanzu, wanajua ni Mariamu amevaa gauni. Ila alipona, na alipona kweli, hadi saizi yupo na anaona na anafanya kazi. Ila neno limshindwa kumpa kutofautisha. Amen.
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 Kwa hiyo kwa sababu ya uchache wa neno ndani yake, anampa utukufu Mariamu baada ya kumpa utukufu Mungu. Kwa sababu yeye anaona Mariamu ndiye aliyeniponya. Nguvu za kuponya ziko kwa Mungu peke yake. Mungu anaweza akatumia mtu kitu chochote kile, lakini yeye ndiye ambaye ameponya. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Mimi na neno.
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 Neno na maombi.
Neno na maombi.
Neno na maombi.
Neno na maombi.
Kuomba sio vyepesi ndugu zanguni. Kuomba ni kazi. Sawa? Ila ni kazi pale ambapo unaanza kujifunza kuomba, unaanza kukomaa kuomba. Sawa? Ila ukikaa, ukakaa, ukakaa, ukawa na muendelezo mzuri bila kukatisha katisha, inafika mahali inakuwa ni vyepesi sana, inakuwa ni rahisi sana. Ukianza tu kuomba unashangaa unaomba kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema Roho wa Mungu hutusaidia kuomba kwa nguvu zisizo kutamkwa. Wakati unaanza kuomba, tunaomba kwa nguvu zako mwenyewe. Ila utaenda kwa sababu ule mwili, wakati unaomba unakuwa unashindwa kuconnect kirahisi, sababu bado mwili una nguvu ya kukushikilia. Ila ikifika mahali ukatuni ukaconnect, Roho wa Mungu anachukua nafasi. Roho wa Mungu akaanza kuomba, unashangaa. Kuna mtu mmoja anaitwa Ayo Babalola. Wewe unapenda sana yule jamaa. Alienda mahali walimwalika kwenye kufungua kituo cha TV. Ameenda pale akamwambia tuombe. Akaanza kuomba. Akaanza kuomba. Akaanza kuomba. Lisaa la kwanza, la pili, la tatu, manne, matano, masaa 24 ya kwanza, siku ya pili, siku, na aliwaambia tu tuombe kwa muda kidogo. Amekaa siku tatu. Sawa? Ndio anakuja kushtuka, anaambia tusamanini jamani. Niliambia tuombe kidogo ila kwa bahati mbaya tumeomba masaa matatu. Wakaambia mzee sio masaa matatu. Una siku tatu, sisi tunaondoka tunarudi, yani tunaondoka tukirudi tunakuta bado endelea kuomba. Yeye anamaliza kuomba kichwani kwake anaona ni masaa mangapi? Ila kiukweli amekaa siku tatu. Serious, siku ngapi? Walikuwa pale hadi wanaondoka, yani watu wanakaa, walishaomba kachoka, wanaenda kwao, wanalala, wanaamka, wanarudi, wanamkuta yuko pale pale anaendelea kuomba. Wanashinda naye tena, wanaamka, wanaondoka, wanarudi, wanamkuta tena yuko pale pale. Na wakiangalia ile punch ya kimaombi haijapungua, ni ile ile. Huyu jamaa hajachoka. Anakuja kushtuka, anaambia sema nini aisee? Bahati mbaya tumejitoa tumeomba masaa matatu, anambia mzee sio masaa matatu, tuna siku tatu tuko hapa. Sisi tunaondoka, tunakuja tukirudi tunakukuta. Je, tunaondoka tunakuja siku tatu. Ayo Babalola ni mtu. Sawa? Unajua kwenye swala ya maisha ni mtu. Lakini alifika hicho kiwango. Mwanzoni alianzaje? Alianzaje kwa siku tatu? Ni sababu alikuwa ameshakuwa used kwenye maombi kiasi kwamba akianza kuomba Roho Mtakatifu anachukua nafasi. Sababu kadri unavyokuwa kwenye neno na unavyokuwa kwenye maombi, unakuwa pia kwenye mahusiano yako na Mungu. Kwa hiyo inafika mahali wewe na Mungu mnakuwa mko marafiki, mahusiano. Kiasi kwamba chochote unachokifanya mnafanya pamoja naye. Kwa ile burden, ule uzito, ule ugumu hausikii.
Amen. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Ndio tuachie hapo kwanza. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Unajua neno la Mungu linakutengenezea mitazamo. Sawa? Neno la Mungu linakutengenezea mitazamo. Ulishaona hasa tukiwa vioni huku mtaani, sababu labda hatutembei sana, tunaona tulivyokuwa vioni, chuoni, ulikuwa chuo. Ulishaona chuoni watu ambao wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, mkaka na mdada, wanaangalia zile movie, tamthilia za Kifilipino, wanaangalia zile movie alafu hawajui kwamba zile ni movie, wanadhani ndio maisha. Wanachukua, wanakopi, wanaenda kuja kuishi huku duniani. Wanataka kuanza kuishi na wenyewe mapenzi ya Kifilipino. Kila mahali wako wamebebana tu, wamekumbatiana, wanabusiana hadharani, wanadhani yale ndio maisha. Kwani sababu wameangalia yale, then yameshape maisha yao, yanatengeneza mitazamo yao, yanatengeneza fikra zao, yanatengeneza uwezo wao, namna ya kutafsiri mambo. Tunaelewana? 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 Paulo anasema ninyi ni barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwenu, inayosomwa na watu wote. Anamaanisha nini? Kwamba ninyi ni matokeo ya kitu tunachofundisha sisi, kuonekana kwenu. Anasema ninyi ni barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwenu inayosomwa na watu wote. Maana nini? Paulo anasema kwamba tulikuja kwenu tukaandika vitu kwenye mioyo yenu na vikashape maisha yenu, vikatengeneza namna mnavyotembea, namna mnavyoongea, namna mnavyovaa, namna mnavyohusiana na watu. Alafu huko nje kila mtu akiwaangalia anaiona ile barua yetu sisi tuliyoandika ndani yenu, kwa sababu ndio imeshape maisha yenu. Kwa neno la Mungu linaweza likashape maisha ya mtu, lina shape mwenendo wa mtu, lina shape kuvaa kwake, lina shape kutembea kwake, lina shape kuongea kwake, lina shape kila kitu kwenye maisha yake, lina shape kila kitu kwenye maisha yake. Neno la Mungu linakutengenezea fikra ambayo inaongoza swala zima la maisha yako. Neno la Mungu. Kwa hivyo ulivyo ni matokeo ya vitu fulani ambavyo vimeshape fikra zako, mitazamo yako. Hivyo ulivyo, lazima kuna mahali ulipita, aidha ukatazama au ukasoma au ukasikiliza, vikaingia ndani vikatengeneza maisha yako. Kama ni vibaya vinakuweka vibaya, kama ni vizuri vinakuweka vizuri. Tunaelewana? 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 Mungu akamuuliza Adamu, nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Sababu mimi sijakwambia. Nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Aliyekuambia kwamba uko uchi. Je, umekula tunda la mtu niliyokuambia usile? Angalia ule tunda lilikuwa ni nini? Tunda la mti wa ujuzi. Mti wa ujuzi. Ujuzi maana ni maarifa. The tree of knowledge of good and evil. Ni mti wa ujuzi wa maarifa ya mema na mabaya. Maana kuna taarifa, maarifa, kuna taarifa umezisoma, umezisikia, umezitazama, zikashape maisha yako. Kwa maana unapokaa kwenye neno, unapokea taarifa sahihi za kushape maisha yako ambazo ndio zinakupeleka kwenye hatima yako kwako. Sisi tunaelewana? Eh? Eh? Kiu yangu natamani, unajua wote humu ndani hamna mtu mdogo. Sawa? Kwa ukidili na source ambayo ni rohoni, unabadilisha huku mwilini. Amen. Haleluya. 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 Tutaendelea next week. Ila nataka tuombe. Nataka tuombe. Ningali na mengi ya kusema, lakini kuna kitu nataka tuombe ambacho kuna namna fulani ambapo Onesimo aligusia kwenye maombi kutokea upande fulani kwenye kitabu cha Yeremia sura 30 mstari wa 8.
Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatamtumikisha tena. Amen. Amen. Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitavunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatamtumikisha tena. Anasema nitavunja nira yake itoke shingoni mwako. Nira ni kitu ambacho mtu anafungwa kwacho. Ni kama ng'ombe anafungwa kitu. Ng'ombe wale wanaolima wanafungwa kitu ili kumzuia asiende kushoto, asiende kulia, akae amenyoka kwenye laini moja. Tunaelewana? Tunaelewana? Sasa kuna vitu ambavyo kwenye familia vina shape tabia za mtu, na sababu zina shape tabia za mtu, vina shape pia uwezo wake wa ndani wa kiroho ambao unaunganishwa na tabia, kama tulivyoona kule kwenye kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa pili mpaka wa 4, vinaunganishwa na tabia. Amen. Na utanielewa. Aligusia akasema, unakuta wazee, mababu, mabibi, wazazi wetu, kuna namna kwenye maagano, kwenye madhabahu za giza walienda wakatamka maneno, au wengine hawakuwa wanamwabudu Mungu aliye hai, wanamwabudu miungu, wanaabudu miungu mingine, na wakaongea kiagano na ile miungu ya kwao. Au pengine mtu alipozaliwa wazazi walitamka maneno. Siku moja nilikuwa naangalia deliverance moja ambayo alikuwa anafanya John Chi ya dada mmoja, yakasema alipozaliwa wazazi wake walikuwa wanataka mtoto wa kiume. Alipozaliwa wa kike, baba yake kuna maneno aliongea, akasema, ah, huyu tena wa kike wa nini? Kwa maneno aliongea, akasema alivyoongea yale maneno akatufungulia mlango tukaingia kwake. Kwa hiyo huyu mtu tumekuwa naye tangu alivyozaliwa. Siku ya kwanza alipozaliwa baba yake aliongea maneno ya kuonyesha hajamkubali, sababu alitegemea wa kiume akaja wa kike. Alivyoongea yale maneno yakafungua mlango kwa adui akaingia. Wewe na mimi, lini ulikaa ukamuuliza baba yako, nilivyozaliwa uliongea nini? Eh? Mimi kila mtoto akizaliwa kuna maneno huwa naongea na ninayajua kiasi kwamba akikua namwambia ulivyozaliwa nilikwambia maneno, nikutamkia haya. Sababu kila neno lina shape. Okay. Nataka tukaombe ili chochote ambacho sio ambacho hakiko sawa na neno la Mungu, hakiko sawa na mapenzi ya Mungu kwako, kiondoshwe, ujitenge nacho. Na nataka nikupe mfano wa kibiblia afu utanielewa vizuri. Mwanzo sura ya 49. Wakati Yakobo anataka kufa, alisemaje? Aliwaita watoto wake wote 12. Mahali pa Yusufu akachukua watoto wake wawili, Ephraim na Manase, akamweka Yusufu pembeni. Akachukua watoto wawili Ephraim na Manase, wakakaa nafasi ya Yusufu. Akaanza kuwabariki. Biblia inasemaje? Mmoja mmoja, kila mmoja kwa mbaraka wake. Akaongea, akaanza na Rubeni. Rubeni, huyu mzaliwa wangu wa kwanza, malimbuko ya nguvu zangu, hivi na hivi na hivi na hivi. Akaongea kila kitu pale. Sawa? Akamnyang'anya na haki ya uzaliwa wa kwanza. Ama kwa kweli kinajisi kizazi cha baba yako, haki yako ya uzaliwa wa kwanza amenyang'anywa, amepewa Yusufu. Akaja kwa Manase, kwa Ephraim, kwa Gadi, kwa kila mmoja, kwa Lawi, kwa Yuda. Kwa nini Yesu alizaliwa kwenye kabila la Yuda? Na kwa nini Yuda ndio aliyepewa kuwa kwamba wafalme wote wanatoka kwa Yuda peke yake? Sababu Yakobo wakati anaongea alimwambia Yuda, fimbo ya enzi maki ya kifalme na kiutawala haitatoka kwako. Angalia, kila mtoto alikuwa na mbaraka wake. Alipomaliza kuwatamkia yale maneno, Biblia inasemaje? Na hayo ndio makabila 12 ya Israeli. Wale watoto walikuwa ni watoto 12 wa kiume wa Yakobo. Sawa? Wote wanafanana, wote wanalingana.
Alipowatamkia yale maneno yalikuwa yanaingia kwenye DNA ya kwake, ya kwao, yanaingia kwenye utu wa kwao, kwenye nafsi ya kwao, na kubadilisha genetic ambayo imo, ili kwamba Lawi akizaa mtoto azae mtoto ambaye atakuwa haiko sawa na Gadi, ili Gadi awe na tabia nyingine na Manase, Manase awe na tabia nyingine na Efraim, kama vile ambavyo Muha hafanani na Msukuma, Msukuma hafanani na Mchaga, Mchaga hafanani na Muhaya. Kuanzia kwenye kufikiri kwao wanatofautiana, lafudhi zao zinatofautiana, mienendo inatofautiana ya makabila, hafanani kabisa. Kwa hiyo watoto 12 wa Yakobo walipotamkiwa maneno, yale maneno yaliingia ndani yao yakabadilisha asili zao ili kuwatofautisha. Kwa hiyo Lawi anazaa watoto, watoto wake wanajikuta wamebadilishwa, wanajikuta wako tofauti, sio kwa kupenda kwao, ni sababu ya maneno ya Yakobo. Rubeni anajikuta yeye na watoto wake na wote wanaofuata kwake wako kwa namna fulani, maisha yao yako kwa namna fulani, sio sababu wamependa, sio sababu wamechagua, ni sababu Yakobo aliwatamkia vile. Yuda akajikuta wao ndio wanaobeba ufalme, wanapingwa, wanasemwa, wanatukanwa, sio sababu wamependa, ni sababu Yakobo ameongea. Akakumbuka Sauli alikuwa ni mfalme, ila hakuwa ni mtu wa Yuda, alikuwa ni kabila lingine, kabila Biblia inasema kabila la Benjamini. Benjamini alitamkiwa mengine, hakutamkiwa ufalme. Na Sauli kupoteza ufalme, pengine hakupenda apoteze, ukoo wake ungekuwa kama wa Daudi, ila Sauli alipochukuliwa kuwa mfalme alienda tofauti na maneno ya Yakobo, sababu kabila la Benjamini limetamkiwa kitu kingine, hajatamkiwa ufalme. Ilikuwa ni lazima apoteze, sababu yeye hakutamkiwa ufalme. Ndio maana alipopoteza akachukuliwa nani? Daudi, ambaye alikuwa kwenye kabila la Yuda, ili nini? Ili aenende na maneno ambayo ameshatamka nani? Yakobo. Kwa hiyo kushepiwa kwa maisha yao, hatima zao zitegemeana na maneno ambayo aliyatamka Yakobo. Wewe hatima yako alitamka nani? Wewe kesho yako ametamka nani? Watoto wako watajikuta wanaishi maisha ambayo hawakuchagua wao wala hawakuchagua baba yao, ila kuna wazazi wako huko nyuma, kuna mabibi huko nyuma, kuna mababu huko nyuma, kuna wazee fulani huko nyuma walishatafsiri na wakatamka kwamba huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi, hawa watakuwa hivi, bila wao kujua, bila kujua. Ila unazaliwa unajua tayari maisha yako yamekuwa shaped na maneno ya nyuma. Wewe maisha yako nani ameyashape? Nani amekutamkia maneno? Nani amekutamkia maneno? Kuna wengine washatamkiana maneno mengine. Unajikuta mtu yupo. Kuna binti mmoja siku hizi hayupo hapa kanisani. Alikuwa anasali hapa kama miaka 3 nyuma iliyopita. Nilikuwa naongea naye. Nikaa moyoni mwangu nikasema kumuita, nikamwambia njoo. Ilikuwa ni siku za wiki, nikamwambia njoo tuonane weekdays. Tupo naye nikaa naongea naye. Nikamwambia ndani yangu nasikia kuongea na wewe kwenye swala zima la kimahusiano. Nataka uniambie ukweli wako. Una wanaume wangapi hadi saizi ambao uko nao kwamba hawa ni wa kwangu, nipo nao sasa hizi? Nataka kujua ni wangapi. Atafuta nikamwambia ukificha najua, sababu nimekuita wewe, sio wewe uliomba appointment, mimi ndio nimekwambia uje. Na nilipokuja nimeenda specific direct kwenye eneo la kimahusiano, nataka kujua una wanaume wangapi. Akaambia ninao watano. Watano kwa wakati mmoja. Watano, wanaume watano. Ukimwangalia fanani. Sasa watano wewe umekuwa fuso. Nikamuuliza watano na wote unao kwa wakati mmoja, yeye una manage vipi sasa na hawagongani? Nikamwambia okay. Sitaki kujua ilikuwaje. Naomba habari ya mama yako. Baba yako yuko wapi? Babangu sijawahi kumjua. Hujawahi kumjua? Ndio. Mama yako yuko wapi? Ashafariki. Alifariki kwa nini? Alifariki kwa HIV. Kwani mlikuwa wangapi? Akaniambia. Wote watoto baba mmoja, sema hamna, kila mtoto na baba yake. Nikamwambia then unadhani hicho kitu ni cha kawaida? Kwani mmezaliwa kadhaa, kila mmoja ana baba yake. Baba yako humjui, yule naye baba yake hamjui, yule naye baba yake hamjui, alafu wewe mama yenu pia ashafariki kwa HIV. Then unaona kawaida. Nikamwambia maana kuna mahali kuna lango lilifunguliwa na mama yako pengine hakupenda hicho kitu kimtokee, ila kuna kitu nyuma hujui kilitokea wapi. Okay, nikamwambia okay, nataka kujua kwenu, mbali na mama yako, jua mama zako wadogo na jua jomba zako, nitake tutafute tu trace huo ukoo wenu. Akaambia mpaka leo Hakuna mama yake mkubwa wala mdogo ambaye yuko kwenye ndoa, wote wanajizalia zalia tu nje. Njoo kwa wajomba zake vile vile. Kwa unaona hata mama yake sio kitu ambacho kimetokea, ni kitu ambacho kimetokea somewhere. Kwa anajuta anaishi hivyo, hakutaka, ila amejikuta yuko hivyo kwa sababu kuna maneno pengine yalitamkiwa. Kuna vitu vishatengenezwa kwenye madhabahu fulani ambavyo unatakiwa ujinasue kwavyo. Wewe una wanaume wawili watatu hushtuki. Unaona ni kawaida. Unaona ni kawaida. Wewe ni mwanaume, unasema na mchumba, una mchumba huyu, una mchumba huyu. Ukishaona una mchumba zaidi ya mmoja, una matatizo. Sababu Mungu aliumba mke na mme, aliwaumba. Hakuumba wanaume, hakuumba mwanamke, hakuumba mme na wanawake. Aliumba mke na mme. Hakuumba mwanamke na wanaume. Aliumba mke na. Ukishaona ndani yako kuna kuingia tamaa ya mtu mwingine zaidi ya ulionaye, unajua una matatizo makubwa sana. Lazima utafute nafasi pa kujisaidia, ujitoe. Wewe mtu kila anakuja unasema tu njoo, kila anakuja unasema njoo, umekuwa jarara ambayo inapokea kila uchafu. Kwa nini naongea haya? Nataka turudi nyuma. Wewe maisha yako nani ameyashape? Sababu aliyekutamkia mambo ndio atakaye amua, ndio yanayoamua kesho yako. Sikiliza, hatima yako haifiki sababu tu unatamani ifike. No, inakuwa shaped kwenye madhabahu. Yakobo alikuwa anataka kufa, amelala kitandani, akawaita watoto wake, alipowatamkia ndivyo ilivyokuwa. Angalia kwa Yakobo na Esau. Yakobo namna ambavyo maisha yake yameenda mpaka mwisho ni matokeo ya mzee Isaka alichokitamka kwa Yakobo. Si tunaelewana? Si tunaelewana? Na ndio maana sikiliza, Ephraim na Manase hawakuwa watoto wa Yakobo, ila kwenye kugawiwa sehemu ndani ya nchi ya ahadi, Ephraim na Manase walipewa sehemu zao kama makabila na wao kama warithi, kwani sababu babu yao aliwaingiza bila wao kujua, aliwaweka bila wao kutaka, hawakutaka, ila aliwaweka mule bila mtoto wake Yusufu kukubaliana naye. We babu yako alikuingiza, unajua alikuingiza wapi? Babu yako alikuweka wapi? Alikutamkia nini? Kwa ukipewa prayer point kama hiyo, ni prayer point ambayo iko hot, ambayo inaweka mustakabali na wa hatima ya maisha yako. Kwa unapoenda kuomba, kwanza nataka kuombe toba. Jua chochote ambacho kitamkwa, hata kama ukijui, na unaenda mbele kwa damu ya Yesu. Tunapoomba vitu vya nyuma sana, tunaomba kwa kutumia damu, sababu Biblia inasema ilimwagika kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa nini aliweka hilo andiko? Ili tujue kwamba ina uwezo wa kushughulika na mambo ambayo yalifanyika hata kabla dunia ulimwengu haujaumbwa. Kwamba damu ya Yesu ilimwagika kabla ya kuwekwa misingi ya kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili ishughulike na kila changamoto na kila tatizo ambalo lilikuwepo. Amen. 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 Hallelujah. Okay, pengine unaweza ukawa wewe haoni kama una shida. Ili ujue kwamba kuna huenda ipo, tafuta, chunguza kwenye ndugu wengine, familia nyingine au kwenye ukoo wenu, chunguza tu mata changamoto zilizopo. Kama watu wanazaa nje ya ndoa sana, itakutafuta na wewe uzae nje ya ndoa. Sio kosa lako, ni kosa. Kuna kitu kishatengenezwa ndani nyuma. Sawa? Biblia inasemaje? Mungu wapatiliza wana uovu wa baba zao kizazi cha tatu hadi cha nne cha wanichukiao. Na kikweli maisha ya Kiafrika, hata kama wazazi wetu wameokoka, nyuma yetu tu hapo kidogo, baada ya wazazi wetu nyuma, kila mmoja. Kuna wengine wazazi wetu kabisa ndio wanaabudu miungu mingine, wanaenda kwa waganga, wanatoa sadaka, wanafanya matambiko. Sisi ndio tumeokoka pengine. Au wengine wanakuta labda kama sio wazazi wetu, wazazi wa wazazi wetu hapo nyuma tu kidogo, wazazi wa wazazi wetu walikuwa wanaenda huko. Kwa ukipiga mahesabu, sikia, kizazi cha nne, maana ni kama mfano kizazi chako cha nne ni watu 60 baada ya wewe. Kwa wewe ukijifuata uko kizazi cha ngapi? Angalia watu 60 kutoka nyuma ambao kuna kujua kama kwa babu yako wewe bado hata watoto wako wanaingizwa kwa babu yako, na watoto watoto wako wataingizwa pia kwa babu yako, sababu watu 60 nyuma hawajafika. Hicho ndio kizazi cha nne. Amen. Amen. Hivi unaelewa kwamba wana waweze kwenda utumwani ni matokeo ya Ibrahim na Mungu kuweka agano. Kwenye Mwanzo sura 15, uzao wako nitapeleka utumwani, baada ya miaka 400 nitawafuata, nitawatoa. Kwa kwenda kuwatoa, Biblia inasemaje? Mungu aliposikia kuugua kwako alikumbuka agano. Hakwenda kuwatoa sababu ameomba, aenda kutoa sababu amekumbuka agano. Agano aliyoingia na nani? Aliyoingia na Ibrahim.
Wewe babu zako waliingia kwenye agano gani? Unajua agano ambalo babu zako waliingia? Unajua makubaliano ambayo babu zako na bibi zako waliingia? Unaweza ukafanikiwa, ukapiga hatua, ila kuna mahali ikifika, kuna umri ukifika, kuna kiwango kikifika, yanajitokeza, yanakuvuta. Anasema aliposikia kuugua kwao alikumbuka agano, bali miaka 400 ilipotimia, miaka 400 ilipofanyaje? Kwa sababu alikubaliana na Ibrahim kwamba miaka 400 nitapeleka utumwani, then baada ya 400 nitawatoa. Kwa Mungu alikuwa anasubiri 400 ifike. Wanaugua, wanatoa, ila anasema 400 haijafika. Wakiomba 400 haijafika. Ilipofika ndipo naye akajitokeza kwa sababu ya agano alilofunga na Ibrahim. Ipo sikia nikwambie, unaweza kukaa kwenye mahusiano ukaona anaenda tu, kwenye ndoa inaenda tu, ila kuna mahali ambapo kuna agano liliingia kwamba kwenye ukoo wetu ni marufuku kuoa mke mmoja. Kwenye ukoo wetu ni marufuku mwanamke kukaa kwenye ndoa yake. Kwenye ukoo wetu ni marufuku watu kufika hatua fulani. Kwenye ukoo wetu ni marufuku watu kuwa na pesa. Kwenye ukoo wetu ni marufuku kwa hivi. Unakaa, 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 kuna nyakati zikifika kuna kitu kinaibuka katikati from nowhere, kinataka kukuvuta kukurudisha pale ambapo agano nataka uwe. Amen. Amen. Haleluya. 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 Nenda kwa damu ya Yesu. Cha kwanza unaomba. Cha pili, cha kwanza unaomba toba. Cha pili unatoa sadaka ya damu ya Yesu kubatilisha sadaka nyingine yoyote ambayo ilitumika kukuingiza kwenye agano lolote ambalo Mungu hahusiki nalo, ambalo sio mapenzi ya Mungu kwako, agano la kukurudisha nyuma, agano la kukudumaza, agano la kukuangusha, agano la kukuharibu, lirudi. Unabatilisha ile sadaka, sababu sadaka ndio inaachilia nguvu. Kwa sababu Mungu alipokuwa anaingia na agano Ibrahim alitoa sadaka kwanza, na Mungu alimwambia leta sadaka ya hiki na hiki na hiki, akatoa, wakafunga agano. Kwa agano lolote, hakuna agano lililofungwa bila sadaka kutolewa. Agano lolote lilikuwa inaambatanishwa na sadaka. Amen. Amen. Na baraka yoyote ambayo ni kubwa ya kuathiri maisha yako na kizazi chako, iwe kihasi au kichanya, inaambatanishwa na sadaka. Ndio maana Isaka akamwambia Yakobo, yani Esau, leta chakula kile nikipendacho kwanza ndipo nikubariki. Kuna yale mambo ambayo yanagusa wewe na kizazi hayaachiliwagi mpaka kwanza sadaka imekuwa pale. Kwa alipokula ile chakula, haikujalisha alimtuma Esau, Yakobo alipeleka chakula akabarikiwa yeye na vikaenda kwa Yakobo. Sio swala la kwamba amekusudia kumbariki nani, nani aliyepelekwa akapokea kile kitu ambacho kiliachiliwa kwake. Amen. Naomba Daudi uchukue mic. Nataka tuende mbele za Mungu kaombe. Omba toba. Nimeongea kwa muda kirefu kidogo hii kitu ili uelewe kwa upana wake. Kwa hiyo nira ni nini? Anasema nira kwa maana yale magano yanakuja yanakufunga. Kuna mwingine akili haiwazi nje ya box, imeshonwa, imekamatwa hivi. Imekaa hapa, haiwazi nje ya box. Hata jitahidi kwanza, hata mjitahidi kumfikirisha na kumwazisha na kumwonyesha vitu vya maana, zenyewe zinamrudisha hapa. Bana, hii sio njia, kata kona hivi, mkimwachia amerudi hapa. Kwa sababu nira inakubana uwe focused kwenye kitu fulani ambacho sio sahihi. Tuelewana? Tuelewana? Kwa kuna nira ambazo zinakuwa zimefunga, kuna vifungo ambavyo vinakuwa vimemfunga mtu. Magano yale yamekufunga. Magano yale yamekufunga. Tuelewana? Hivi unajua kwamba Samuel kumtumikia Mungu hakuchagua yeye? Ni swala la mama yake mke wa Elkana alimwambia Mungu, ukinipa huyu mtoto nitamtoa sadaka kwako. Hajachagua hata kutoa sadaka, akajuta yuko hekaluni ametolewa sadaka. Kwa maisha yake yote akawa shaped na kile kitu ambacho mama yake aliongea. Pengine labda yeye wangemwacha akasema mimi nataka kuwa mfanyabiashara. Mimi nataka kuwa mwalimu. Mimi nataka kuwa mwanasheria. Mimi nataka kuwa hivi. Akajuta yuko mtumishi wa Mungu bila kuchagua. Unaweza kujikuta uko kwenye aina ya maisha ambayo wewe hukuchagua. Uko kwenye mazingira ambayo haukuchagua, ila waliokutangulia wamekuchagulia mazingira. Kazi ni kwako kwenda mbele za Mungu na kujitoa kwa sadaka ya damu ya Yesu. Unachota damu ya Yesu, unaomba toba, unachota damu ya Yesu, then unajitoa. Halafu unakemea kila roho iliyopewa kazi ya kusimamia yale maagano na matamko yaliyotolewa ili yafanyike mwili kwenye maisha yako. Sababu Biblia inasema maneno ambayo ni roho tena ni uzima. Sawa? Kwa mengine ni roho tena ni mauti. Neno lolote likiachiliwa na nguvu za katika ulimwengu wa giza, kuna roho ambazo zinalisimamia.
Kama vile ambavyo Roho wa Mungu anakuja juu ya kitu na nguvu za Mungu zinakuwepo kufanyika kitu kufanyika mwili, na katika ulimwengu wa giza ni hivyo hivyo, roho wa shetani anakuja juu ya kitu na nguvu za adui zinakaa pale ili nini? Kutengeneza mazingira ya kile kitu kifanyike mwili kwenye maisha yako. Nenda mbele za Bwana.